Wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wastahili, wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa Yawe. Baba, uliyoyatenda ni makuu kwetu Baba, wastahili, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Baba, baraka tumeziona, amani tumeiona, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Weka makofi ya shangwe kwa ajili ya sifa zake. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya, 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 haleluya. Weka vigelegele kwa Yesu. Wastahili, wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa zote. Oh, pokea Baba. Tumeona amani yako, tumeona baraka zako, wewe ni Yawe, wastahili sifa. Baba, uponyaji wako tumeuona ukituinua, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wastahili, wastahili, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wastahili, wastahili, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wastahili, wastahili. Oh, wastahili, Baba, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Tumeona amani yako, tumeona faraja yako, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wapi muziki wa Yesu? Piga makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Wastahili, wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wastahili, sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa.
Usinipite Mwokozi, unisikie. Haleluya. Usinipite Mwokozi, unapozuru wengine, imba usinipite Mwokozi, unapozuru wengine. Oh Bwana Yesu, Unisikie unapozuru wengine Oh Bwana Yesu, yeah, naomba unisikie. Haleluya, unapozuru. Oh Bwana Yesu, Yesu naomba unisikie. Haleluya, unapozuru wengine. Oh, kiti chako cha rehema kitazama, oh, magoti napiga pale, nisamehe. Oh, kiti chako cha rehema, magoti napiga pale, oh Bwana Yesu, yeah, naomba unisikie. Haleluya, unapozuru wengine usini. Oh Bwana Yesu, Yesu naomba unisikie. Haleluya, unapozuru wengine usini. Oh Bwana Yesu, Yesu naomba unisikie. Haleluya, zuru wengine. Usina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu naku. Oh Bwana Yesu, Yesu naomba unisikie. Haleluya, unapozuru wengine. Oh Bwana Yesu, naomba unisikie. Haleluya, unapozuru wengine usini. Oh Bwana Yesu, Yesu naomba unisikie. Haleluya, unapozuru wengine usini. Oh, mfariji peke yako sina mbinguni wala duniani pote, Bwana mwingi. Oh, mfariji peke yako sina mbinguni, oh, wala duniani pote. Oh Bwana Yesu, Yesu naomba unisikie. Haleluya, unapozuru wengine usini. Oh Bwana Yesu, Yesu naomba unisikie. Haleluya, unapozuru wengine usini. Oh Bwana Yesu, Yesu naomba unisikie. Haleluya, unapozuru usini. Oh, sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Sina ya kutegemea, uso wako uwe kwangu. Oh Bwana Yesu, naomba unisikie. Haleluya, unapozuru wengine usini. Oh Bwana Yesu, Yesu naomba unisikie. Haleluya, unapozuru. Asante Bwana, Bwana. Oh, imba asante Bwana, asante Bwana. Oh, imba asante Bwana. Oh, imba asante Bwana. Oh, imba kwa uzima, kwa uzima. Oh, imba kwa uzima. Oh, kwa amani, kwa oh, imba kwa amani. Oh, imba kwa furaha. Oh, imba asante Bwana. Oh, imba asante Bwana. Oh, imba asante Bwana. Oh, imba asante Bwana.
Yesu. Asante Mungu wa mama mwanzilishi kwa uzima, kwa amani. Wewe ndio umetuamsha tangia asubuhi hadi sasa hivi. Tuna uzima, tuna amani. Umetuleta tayari kusikia kutoka kwako. Haleluya. Oh, imba haleluya. Oh, imba haleluya. Oh, imba haleluya. Oh, imba haleluya. Oh, sifu sante Bwana. Oh, imba sante Bwana. Oh, sifu sante Bwana. Oh, imba sante Bwana. Oh, imba sante Bwana. Oh, asante sana Bwana. Haleluya. Asante sana Bwana. Oh, asante sana Bwana. Haleluya. Asante Mungu wa mwanzilishi. Oh, usiniache Bwana. Usiniache Yesu. Mungu wa mwanzilishi, jioni ya leo usiniache. Tembea nami. Oh, tembea nami Bwana. Haleluya kwa Yesu. Tembea nami Mungu wa mama mwanzilishi. Nisaidie, peke yangu siwezi, nisaidie. Tena asante sana Bwana. Asante Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Oh, mimi ni wako Bwana. Sina mwingine Mungu wa mama mwanzilishi ila wewe. Nisaidie Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wa mama mwanzilishi. Asante. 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 Asante kunileta jioni ya leo Mungu wa mwanzilishi. Ni wewe umependezwa. Ni wewe umependezwa Mungu wa mama mwanzilishi kunileta kusikia kutoka kwako kupitia kinywa cha mtumishi wako. Asante kwa uzima. Asante kwa amani. Asante kwa hilo neno ambalo umepanga kinywani mwa mtumishi wako jioni ya leo kwa ajili ya roho yangu. Asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Baba. Asante kwa upendo mkuu. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante. Asante kwa wema wako Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe. Asante kutuleta mbele za mtumishi wako kwa ajili ya lile neno ambalo umeandaa. Asante Baba. Oh, asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Oh, asante Yesu. Asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante. Oh, asante. Asante Yesu. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote ndugu zangu wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
today is a Wednesday, a day of teachings.
Mtumishi wa Mungu
The servant of God,
yeye akija hapa tayari amepewa neno la kutuambia.
he has been given a word to tell us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja ili kusikia neno la Mungu,
So we've come to hear the word of God,
na mtumishi wa Mungu yuko tayari,
and the servant of God is ready.
analo lile alilopewa
He has a word that he's been given for us.
kwa ajili yetu. Tutulie, tumsikilize, anene nasi, tuchukue kile ambacho kitatufaa maishani mwetu,
Let's be calm and listen to him. He speaks to us, and take whatever will benefit us in our lives
tuweke mioyoni mwetu.
and put it in our hearts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yeye huja kwa sababu ya neno hilo,
He comes because of the word to speak, and you take it and put it in your heart.
anene, wewe uchukue uweke ndani ya moyo wako. Ni neno ambalo litakufaa.
It's a word that will benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani akitaka kukupeleka sehemu ambazo si zile Mungu anataka, hilo neno linakurudisha, nakwambia unaenda wapi huko?
When the devil wants to take you in places that God does not want to, then the word brings you back and asks you, where are you going to?
Nani amekuagiza kushika barabara hiyo?
Who has asked you to take that way?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaona unageuka.
You'll see you turn.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ni kama umekuwa mwaminifu kwa lile neno, ulipolisikia likawa kitu cha maana kwako, ukalichukua ukaliweka ndani ya moyo wako, ndio litakufaa.
So if you're faithful with the word, once you heard it, then it will be something important to you. You take it and put it in your heart. Then it will benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo badala ya kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
Instead of wasting time for the servant of God, I ask you to bow down your head so that we give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako kwa ajili ya roho zetu. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
Be settled wherever you are. The word is coming to you.
Sikiliza, uchukue kile kilicho chako uende nacho.
You listen and take what belongs to you and go with it.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, servant of God. You speak to us.
Karibu sana.
Welcome so much.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord.
Mko salama?
Are you okay?
Na mna amani?
Do you have peace?
Basi tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutupa tena nafasi jioni ya leo ya kukumbushana.
for giving us a chance to remind one another.
Karibu na ubarikiwe wewe uliyeona umuhimu
Welcome you who saw it important this evening.
jioni ya leo. Umefunga soko lako, umeacha kazi zako kuja pamoja.
You've closed down all your businesses to come together.
Umetimiza la Mungu alilolisema msiache kusanyika pamoja.
You fulfill the word that you should not forsake assembling together.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu amwanzilishe awabariki sana tena sana tena sana.
May the God of our founder bless you so much.
Tuchoki,
We do not get tired,
na sitaacha kusema hatuchoki,
and I'll not stop saying that
maana hatujafika bado.
because you've not yet attained.
Usemi huo ninao kila siku tu.
I have that saying every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna aliyefika akasema mema imetosha.
There is no one who attained and said it's enough.
Kuna aliyefika akasema uzima ulionao imetosha.
There is no one who says that the life they've got is enough.
Na kila wakati mwanadamu ni mpungufu,
Every time a man has deficiencies,
na alifanywa hivyo na Mungu awe mpungufu,
and God did that for them to lack,
lengo umtafute kila saa.
so that you can seek him all the time.
Hata yule mwenye mali zote duniani
Whoever is so wealthy in the world, he also lacks
ana upungufu mahali wa kumfanya atafute Mungu.
to make them to seek God.
Sasa kumuona ni tajiri wa kila kitu, kama ni mashamba anayo, kama ni hela kwa mabenki zimejaa, lakini ana vita mahali, aidha mwilini mwake au kwa mtu wake nyumbani, au ana pingamizi mahali fulani,
You'll see them very rich. They have all the farms. They have so much money in the banks. But he has battles somewhere, either in his body or somebody else back home, or they have other obstacles somewhere.
ambapo hata akiwaza hiyo mali anakumbuka, lakini shida ile.
When they think of it, they think of the problem.
Lengo mwanadamu mtafute Mungu.
So that man can seek God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila saa lazima kwenda
Every time.
ili mtafute Mungu.
You have to seek God.
Kuna aliye kamili chini ya jua.
There is no one who is complete under the sun.
Ndio maana hatuchoki kuja pamoja.
That's why you do not get tired coming together.
Ili hata pale hapajajaa pajae.
And where is not filled, it can't be filled.
Na awezaye kutujaza ni Bwana Yesu.
And it's only the Lord Jesus who can fill us.
Amen.
Amen.
Kajifunza habari za mfalme aliyekuwa na harusi ya mwanawe.
We learned about a king who had a wedding for his son,
Kaalika watu, amewapelekea barua
and he invited so many people so that they can come to the marriage.
waje harusini, lakini hawakuja.
But they never came.
Akatuma watumwa wake wawaite.
And he sent his servants.
Amen.
Amen.
Wale watumwa wakatenda jeuri, watumwa wale,
And the servants were made,
hata wengine wakawaua.
and even others died.
Na wameitiwa mema,
And they have been called for goodness.
vyakula vizuri vimepikwa,
And every good food had been prepared.
ambavyo hata kila mmoja ukiona umealikwa harusini unafurahi.
And everyone who is invited, you feel so happy invited.
Maana unajua nitaenda wekwa meza ile ya vinono.
Because you'll be put on the high table.
Lakini wakakataa wao.
But they refused.
Hata wale waliowaita,
And those who called them,
waliotumwa kwenda kuwahimiza waje harusini, wakawatenda jeuri.
who were sent so that they can call them, they did contrary to that.
Ndio mfalme akakasirika yeye sasa.
So the king was raged.
Akachukua jeshi lake akaenda kuangamiza wale watu.
He took the armies to go and destroy those people.
Tena mji ule nao akawaangamiza.
And again, and he also destroyed the city.
Lakini akasema pamoja na hivyo,
And he said together with that,
bado vinono viko nimepika,
the fatlings are also prepared,
atakaye kula ni nani?
and who will eat it up?
Bado akatuma watumishi waliobaki, endeni tena vichochoroni,
So he sent the servants back
mkaite kila mtakayemuona,
and call whoever you'll see
mwambie aje harusini.
and tell them to come to the marriage.
Waovu kwa wema,
The evil and the good
walio vichochoroni,
who are in the streets,
walio chini mabarabarani,
who are on the roadside,
wasiofaa na wenye kufaa waje,
those who are good and those who are bad, let them come.
maana vinono viko,
Because the fatlings are there and the foods are there.
vyakula viko, vitaliwa na nani?
Who will eat it up?
Basi wakaja, wakaja wa kila aina.
So they came. They came of all caliber.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukajifunza kwamba mwisho wa yote anasema walioalikwa ni wengi, waitwao,
So we learned at the end they said, so many are invited, but the few are elected.
lakini wateule ni wachache. Kajifunza wale walioitwa wasiofaa, waovu kwa wema, ni wewe na mimi leo.
We learned those who are called that were not good, the bad and the evil are you and I.
Tuko humu si kwa sababu tunafaa.
We are here not because we are good.
Tuliitwa tukiwa wadhambi, tuliitwa tukiwa waovu
We were called when we are sinners. We were called when we are evil
na Mungu wa mwanzilishi,
by the God of our founder,
ili turithi mema ambayo Mungu ameyatayarisha katika Kristo mwanao.
so that we can inherit the good that God has prepared in Christ his Son.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu alimaliza kazi
The Lord Jesus finished the work
na akasema imekwisha.
and he said, it's finished.
Uzima uko, amani iko, baraka ziko,
There is wellness, there is peace, there is blessings.
kama utajaliwa kuitikia mwito wake
If you'll be enabled to listen to his call and believing in him
na kuamini yeye na kutenda neno lake.
and being a doer of his word.
Haleluya!
Hallelujah.
Naye anasema mahali pengine,
And he says at some point,
anifuataye mimi atakuwa gizani,
whoever follows me will not be in the darkness, you shall be in the light.
atakuwa katika nuru. Anifuataye mimi atakuwa gizani, atakuwa katika nuru.
Whoever follows me, they'll not be in darkness, they shall be in the light.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tukasoma ya kwamba mmoja akakutwa mle ndani.
That's why we heard or read that there's someone
Yumo katika sherehe lakini hana vazi.
he is in there, but he doesn't have the wedding garment.
Kaulizwa, rafiki vipi?
And he was asked, friend,
Akatekewa, akashindwa atajibu nini.
and he did not even answer back.
Na ni kweli hana vazi.
Truly, he didn't have the garment.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kweli hana vazi.
Truly, he didn't have the garment,
Kabidi arushwe nje.
and he had to be cast out
Akaacha vyakula vizuri watu wanakula.
and left all the good food that people were eating.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukasoma vazi ni matendo.
That's why we said the garment are the deeds.
Kukaa humu sio kubarikiwa.
Being here doesn't mean you're blessed.
Kukaa humu sio kuwa kupata uzima.
Being here doesn't mean you'll get the wellness.
Kukaa humu si kwamba utapata amani.
Being here doesn't mean you'll get peace.
Lakini ujaliwe kuamini na kutenda.
But being able to believe and being a doer, believing and doing it.
Kuamini na kutenda. La nani?
Whose word?
La Bwana Yesu.
Of the Lord Jesus.
Maana yeye ndiye nuru.
Because he's the light.
Sio kusikia tu. Haleluya.
Hallelujah.
Si ati utabarikiwa maana uko kanisani ambako watu wanaombewa wakipata mema.
It doesn't mean you'll be blessed because you're in church where people are being prayed for and they receive.
Shida imekuja ndio ngere ngere ngere, haya niombeeni sasa.
A problem comes, that's when you ask for prayers.
Lakini jana na juzi ulikuwa humfuati huyo aokoaye.
But yesterday and the other day, you are not following the one who saves.
Umwamini yeye aokoaye.
You don't believe in the one who saves.
Ndio utaona unaombewa mengi hayawi.
That's why you'll be prayed for so many things that do not come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani na matendo.
That's faith with the action.
Imani na matendo.
Faith and action.
Maana Mungu anafanya kazi na waaminio.
Because God works with those who believe.
Na si waaminio tu, watendao.
And not only those who believe, but being a doer.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema Bwana Yesu, yeye anifuataye mimi, yeye anifuataye mimi, yeye anifuataye mimi, hata kama yuko giza gani kubwa, hata kama yuko kwa fedheha gani, hata kama yuko kwa kukosa amani gani, lakini ujaliwe kumfuata Yesu, ujaliwe kumfuata yeye.
That's why the Lord Jesus says, whoever follows me, whoever follows me, whoever follows me, even though you're in whatever darkness, even though you're in what tribulation, no matter what lack of peace you got, but you be enabled to follow Jesus, be enabled to follow him.
Haongozi mtu gizani, anaongoza mtu kwa nuru, kwa uzima, kwa amani.
He doesn't take you into the darkness. He takes you into the light, to life, in peace, because that's the work that brought him under the sun to save man from their sins.
Maana ndiyo kazi iliyomleta hapa chini ya jua, kuokoa mwanadamu na dhambi zake. Ndiyo kazi Yesu iliyomleta hapa juu.
That's the work that the Lord Jesus did.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona wewe unasema muongofu na uko gizani, ile amani wengine walionayo huna, furaha watu wanapata wewe huna.
If you see, you say you're a believer and you're in darkness. The peace that people have, you lack it. The joy that people have, you do not have.
Tafuta kujua unafuata nani,
You should seek to find whom are you following?
unafuata nani, unafuata nani, ni nani umfuataye?
Whom are you following? Whom are you following? Whom are you following?
Maana ukimfuata Yesu utafika kwa nuru.
Because following Jesus, you'll be in the light.
Mimi nilikuja hapa niko gizani,
I came right here while in darkness, a darkness of sin, darkness of problems, darkness of tribulations.
giza la dhambi, giza la mashaka, giza la tabu, sina amani, sina uzima, ni fedheha tupu, magonjwa yamejaa mwilini.
I do not have peace. I do not have life. I have a lot of dismay. I have a lot of diseases in my body.
Lakini nikasikia yuko mtu anaitwa Elisha, mtu wa Mungu, anaongoza watu kwa Yesu.
And I had there's someone called Elisha. He leads people to Jesus.
Ukiamini maneno afundishayo ni ya Yesu, na ukiamini na ufuate, utapona, utapata uzima.
And once you believe, whatever he teaches are of Jesus. Once you believe and you pursue it, and then you'll get the life.
Utapona, utapata uzima.
You'll get the life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaja hapa.
That's why I came here.
Nimezeeka na ni kijana mdogo mwenyewe.
I'm old, but I'm still very young.
Maana dhambi inazeesha mtu haraka.
Because sin makes you old.
Dhambi inafanya mtu azeeke haraka.
Sin, it makes you get old very fast.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana inachakaza mtu.
Because it makes you wax old.
Kwa sababu Biblia inasema usiwe muovu kupita kiasi,
Because the Bible says, do not be so much of an evil person,
sije ukafa kabla ya siku zako.
lest you die before your days.
So uovu kupita kiasi
So if you do evil more than what is required, then it makes you also that you die early.
unazeesha mtu ili afe haraka, kiroho hata kimwili pia.
It's the spirit and also the flesh.
Lakini nilipokuja hapa nikaongozwa kwa neno la Bwana Yesu, nikaongozwa.
But when I came here, I was led to the word of God. I was led.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami nikajaliwa kuamini na kufuata, Kuamini na kufuata.
I was enabled to believe and to follow it. Believing and following it.
Kuamini la Bwana Yesu na kufuata.
Believing the word of Jesus and pursuing it.
Kufuata ni kutenda.
Following and doing the word.
Nikaambiwa, kijana, mashaka haya si kurogwa.
I was told, young man, all these troubles, it's not being bewitched.
Uliishije baba na mama?
How did you live with your father and mother?
Ulikaaje na wazazi wako?
How did you stay with your parents?
Ulikaaje na babako na mama wako?
How did you live with your father and mother?
Sasa nifanyeje?
So what should I do?
Haya, niungame na kuacha.
Let me confess and forsake.
Maana chuo kinasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Because the Bible says, whoever covers his sin, they'll not prosper. But whoever confesses and forsakes will get the mercies.
Ijapo nilikuwa na fedheha nyingi na kutofaulu kwingi na dhiki nyingi, lakini nikafuata.
Even though I had a lot of dismays and a lot of lack of success and a lot of tribulation, but I followed.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikafuata, nikaondoa neno aibu, nikakataa neno aibu.
I followed. I took away the shame. I refused the shame.
Mimi kwanza nilifurahi, nilifurahi sana kuungama dhambi.
I was so happy. Confessing sin.
Nikasema ikiwa kule kwetu matangani
I said if back home at the funeral services,
mtu amekufa, tuna siku 7, siku 5, siku 4 kulingana na umri wa mtu.
after the funeral we have 5 or 10 days, and you stay with somebody else's person.
Siku hizo una uhuru wa kutukana unavyotaka.
On those times we had all the freedom to insult.
Siku za matanga mabichi za mtu amezikwa, sasa watu ukawa pale.
During the funeral, when one is buried, then people sit there.
Siku hizo wamechoka, wanasema kuna ufariji.
Nowadays, they are very tired of it. They say there's consolation.
Lakini tabia ya kwetu, mtu amezikwa ni watu tena wakae pale siku 7, siku 5 au siku 4 kulingana na umri wa mtu.
But our habits back home, when one is buried, you have to stay there for 7 or 5 days or 4 days, depending on the person.
Siku hizo za kukaa hapo una uhuru wa kunena aibu yoyote ile,
Now, those days, when you stay there, you have the freedom to speak anything.
chochote kile unaweza tamka, kutaja tupu zote na uchafu wote waweza kunena.
You can utter anything. And mentioning or uncleanness, you can speak it out.
Hata mkwe yuko pale, hata mama yuko hapo, kwanza watacheka kwanza.
Even though your in-laws are there and your mother is there, in fact, they'll be so happy and laugh it out.
Uhesabiwi huna akili, uhesabiwi huna heshima.
And they'll say you have no understanding. They do not esteem you that you lack honor.
Wanasema ni siku ya faraja hiyo.
They say it's a day of consolation.
Haleluya!
Hallelujah.
Kiwa kifo kimetokezea na ndio ubaya wote,
If death has come and it's all evil,
na ubaya wote ni kifo na kimetokezea, sasa kuna ubaya gani mwingine?
all the evil is here with us and there is death.
Basi utaimba utaje mwili wote ni wa mwanamke ni wa mwanaume, na utukane utakavyo,
You will sing men and women and you utter and insult the way you want.
nahesabiwa hapo una haki ya kufanya hivyo.
Then they say you are right in doing that.
Lakini wakisema leo ni mwisho,
But if you see today is the end, and let it be the end.
na iwe mwisho kweli, basi ukaamuka ukaendelea,
If you wake up and go on with that,
umefanya makosa makubwa sana.
then you've done a very great mistake.
Sasa mimi nikasema ikiwa kule nilikuwa ninaweza sema yote, tena mbele za mama, mbele za baba, mbele za wote, hapa kwa Mungu ni wawili, mkipatana, kinasema ungameni dhambi zenu.
So I said, if back there I could say anything before my parents and everyone else, and before God is two people, once they agree, it say confess your sins.
Na neno hili si la missionary, ni Yesu ndiye alisema, nikilifuata hili nitapona magonjwa.
And this is not missionary's word, but it's Jesus who said it. If you follow it, you'll be healed of diseases.
Maana kilichomleta Yesu duniani ni kuokoa watu na dhambi zao, na njia ya kutakaswa na dhambi ni kuungama na kuacha.
Whatever brought Jesus under the sun is to save people from their sins. And the way for cleansing from sin is confessing and forsaking.
Kama nikifuata neno hili hivyo ninafuata Bwana Yesu na nitafikia nuru ya uzima, basi aibu ni nini?
If I follow this word, then I'm following the Lord Jesus and I'll get into the light. Then what's the shame all about?
Haleluya!
Hallelujah.
Na ni wawili, si watatu.
And it's two, not three.
Basi mimi nikashika kazi sasa.
So I followed that.
Kila nikihubiriwa sifichi uovu.
When it's preached, I do not hide it.
Yale nilificha wazazi wangu na ndugu zangu, hata yawe ya ndani namna gani,
Whatever I hid from my parents and my brothers, even whatever I did,
najua aliyenifanyisha hayo ni shetani.
I know whoever made me do it is the Satan.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi hivyo hivyo nimeamini na ninafuata Bwana Yesu.
That's it. So, I now believe and I'm following it.
Sikusema ni aibu, nikaamini kwamba hubirio missionary ni kweli,
Not just saying it's a shame. I believed. Whatever missionary preaches, it's true.
nikafuata.
And I followed it.
Na Bwana Yesu anasema, tusomee Yohana
And the Lord Jesus says, read for us John chapter 8, verse 12.
8:12 hapa. Wewe uwe humu wokovuni humu,
So you shall be in salvation, but
lakini giza katika ndoa, giza katika uzima, giza katika njia zako.
But darkness in your marriage, darkness in your life, darkness in your ways.
Watu wanabarikiwa, wewe huoni baraka.
People are being blessed, but you're not.
Watu wana amani, wewe hufikie amani.
People have peace, but you do not have.
Unafuata nani?
Whom are you following?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nani unayemfuata?
Whom are you following?
Maana kama unafuata Bwana Yesu, yeye ni nuru.
Because if you're following the Lord Jesus, He is the light.
Anasema anifuataye mimi hatakwenda gizani, bali atakuwa katika nuru, nuru ya uzima, nuru ya amani, nuru ya furaha.
He says, whoever follows him, they'll not go into the darkness, but they shall be in the light. The light of life, the light of peace, the light of joy, because that's the work that brought him under the sun, to take away all kind of griefs.
Maana ndiyo kazi iliyomleta duniani, kuondoa huzuni za watu wa Mungu. Tamuona wapi umfuate?
Where will you see him so that you follow him?
Ni neno lake. Tusomee hapo
Read for us.
Yohana 8:12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Bwana Yesu huyo anasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima.
That's the Lord Jesus speaking. I am the light of the world. Whoever follows me shall not walk in the darkness, but shall have the light of life.
Basi Mafarisayo wakasirika,
So the Pharisees were raged,
wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli.
and they told him, why are you testifying yourself?
Haleluya!
Hallelujah.
Najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli.
Why are you testifying about yourself?
Mtu naye ashuhudiwe na wengine huko.
One has to be testified with other people.
Akawaambia, mimi nijapojishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, maana ninajua ninakotoka na niendako ninajua.
And he said, even though I testify about myself, my testimony is true, because I know where I'm going and where I come from.
Lakini ninyi hamjui nilikotokako wala niendako hamjui.
But you do not know where I come from or where I go.
Yeye anifuataye mimi, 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 atafika kwa nuru ya.
Whoever follows me, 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 they shall get into the light.
Hata japokuwa na giza gani,
Even though they have whatever darkness,
hata japokuwa na tabu gani,
even though they have so much troubles,
hata japokuwa na fedheha gani,
even though they have so many dismays,
lakini ufuate Bwana Yesu,
but if you follow Jesus,
fedheha hizi zitaondoka hizi,
this dismay will go.
mashaka haya yataondoka haya, mabaya haya yataondoka haya.
All these troubles will go. All this evil will go.
Haleluya!
Hallelujah.
Kufuata Yesu ni nini?
What is about following Jesus?
Kuamini neno lake na kulitia kwa matendo.
Believing in his word and doing the word.
Kuamini neno lake na kulitia kwa matendo.
Believing in his word and being a doer of the word.
Kuamini neno lake na kulitia kwa matendo.
Believing in his word and being a doer of his word.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ndipo utahesabiwa haki,
That's when you shall be justified.
ndipo utahesabiwa haki kuingia kwa nuru yake.
That's when you shall be justified and getting into his light.
Hata pale pasipo na uzima, lakini umeamini lake kwamba mashaka yangu ni dhambi zangu, na njia ya kuokolewa na dhambi hizo Mungu aliweka njia.
Where there is no life, but you have believed in him, that your problems are because of your sins, and the way to be saved from these problems, God put the way.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
Confess your faults one to another and pray.
Aombapo mwenye haki ombi lake lafaa sana, akiomba kwa bidii.
And when a righteous one prays, because the fervent prayers are effectual.
Haleluya!
Hallelujah.
Ufuate neno hilo kwa imani moyoni, bila kuona aibu.
You follow that word. When you have the faith without being shamed, you do not look at your problems.
Usiangalie mashaka yako mbona hayajaondoka. Wewe fuata neno hili tu,
You follow this word.
maana aliyekufanyisha uchafu wote ni Shetani.
Because whoever made you do that is the devil.
Ulikanyaga wapi?
Where you stepped, whatever street you went to, but you follow and you abide in the word.
Ulikanyaga misitu gani? Lakini ufuate, ukae kwa neno hili. Haleluya!
Hallelujah.
Ukiona dhambi ndio hii, ufichi, watafuta mhubiri yuko wapi, unasema ile kweli.
When you see the sin, you do not cover it. You go and look for where the preacher is and you say it out.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana neno la Yesu hili, na hilo neno ndio Yesu hili, na ulifuate.
Because this is the word of Jesus. And that word is Jesus. And you follow it.
Usiseme mtu kama mimi, na ufuate, na ufuate, na ufuate.
And you do not say someone like me, but you follow it and follow it and pursue it.
Uonalo unaungama na kuacha, utafika kwa uzima ule hujaufikia, hata utaufikia tu.
And whatever you see, you confess and forsake. Then you'll get into the life that you've not attained. You will just get into it.
Mtu unayefuata Yesu wewe utafika kwa uzima wa kwa nuru, utafika kwa nuru, utafika.
You follow Jesus, you'll get the life. You are going to attain.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alikuja kutuokoa, kututoa gizani
Because he came to save us and take us out of the darkness
ambako shetani alitutia, giza la vita nyumbani, giza la magonjwa, giza la umasikini,
where the devil had put us. The darkness of fights at home, fights of diseases, the darkness of poverty,
giza la kutofaulu kila ufanyalo,
the darkness of lack of success in whatever we do
ambalo lililetwa na laana,
that has been brought by curse of despising the parents and insulting the parents, and the darkness has come in, and Jesus has come to take us from the darkness and get us into the light.
kwa kudharau wazazi na kutukana wazazi. Giza liliingia. Sasa Yesu alikuja kututoa gizani kule, kama tutamfuata yeye tumfuate. Haleluya.
Hallelujah.
Tutamfuata vipi?
How will you follow him?
Kwa kuungama yale tuliyofanya.
By confessing whatever we did.
Wasema nilikuwa simjui Yesu.
You say you didn't know Jesus? No.
Ndio, hata yeye anajua.
Yes, he knows that.
Lakini kwani ulikuwa hujui Mungu yuko?
But didn't you know that God is there?
Hata huyo mlevi hashiki mke wa mtu na kumfanya naye dhambi pale nje.
Or you're a drunkard? You do not take somebody's wife and sin.
Anajua ile halifai.
They know this is not right.
Utaona wanatafuta mahali wanajificha.
You see, they'll go somewhere to hide.
Wale mataifa wenyewe hata hawajui kuna kuokoka wale.
Even the Gentiles do not know that there's salvation.
Maana hapa ndani wanajua hii si kweli.
Because you know this is not true.
Kuna hukumu ya Mungu.
There is a judgment of God.
Sasa useme nilikuwa mtaifa, nilikuwa sijui kweli.
So don't say you're a Gentile.
Kweli ulikuwa unaijua kabisa.
You knew the truth.
Ile hukumu ndio kweli ile.
The condemnation is the judgment that has brought these diseases.
Ndio imeleta maradhi haya na mashaka haya. Sasa ili ufunguliwe
So for you to be set free, you have to say the truth.
mpaka useme ile kweli. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akasema,
That's what the Lord Jesus said.
ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini nakuombea.
Confess your faults one to another and pray for one another.
Afichaye hatafanikiwa.
Whoever covers will not prosper.
Huyo ndiye Yesu sasa. Unapojizoeza kuungama na kuacha, usione aibu.
When you learn to confess, you should not be ashamed.
Hata kama una magonjwa sugu namna gani, hata kama kuna kuoza gani ndani ya mwili wako, lakini zile njia zilizokufanya ufikie kuoza,
Even though you have callous diseases, even though you have decaying in your body, but the ways that made you decay, you should not be ashamed.
usione aibu, ukashifu shetani na njia zake,
And you reject the devil with his ways.
na useme ile kweli kutoka chini ya moyo wako.
And you say the truth from deep down your heart.
Umeamini hii ndio kweli, na kutoka chini ya moyo wako umesema ni basi, sitarudia tena dhambi.
You believe that's the truth. From your heart, you've said that's it with it. I'll not go back with to it.
Bwana Yesu unirehemu, unihurumie, unitakase, unisamehe, na huku wasema ile kweli, hivyo unamfuata Bwana Yesu.
Lord Jesus, have mercy on me and cleanse me and forgive me. And you're following the truth. Then you're following the Lord Jesus.
Anasema
He says
utafika kwa nuru yako.
you'll get into his light.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us once again.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye anifuataye mimi, mtu umfuataye huwa yuko mbele yako,
Whoever follows me, one whom you follow is normally before you,
na kanyaga kanyagapo,
and you step wherever he steps,
maana yeye ndiye wamfuata yeye, kiongozi ni Bwana Yesu.
because he's the one that you're following. That's the Lord Jesus.
Mtu aongozwaye na Yesu,
One who is led by Jesus.
Mkristo ni mtu anayekaa kwa neno la Mungu,
A Christian is one who dwells in the Word of God.
lakini mwongofu.
They are Christians.
Mtu asemaye nimeokoka,
One who says that they are saved.
lakini Yesu yuko nyuma yake, yeye yuko mbele.
But Jesus is behind and you're ahead.
Anafanya yote afanyayo,
He does whatever he does.
lakini giza likiweko anamgeukia Yesu, niokoe.
But when there's darkness, they now turn to Jesus who saves.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Sasa nikuokoe na mimi niko nyuma, siko mbele.
Now how will I save you? And I'm behind you and not in front.
Umeniweka nyuma, nikuokoe vipi?
You've put me behind, so how will I save you?
Na wewe tayari waijua njia, sienda.
And you already know the way. Now go ahead.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaona tunaomba hupati kitu
You see, we pray and you do not receive.
mpaka utakapokaa chini useme mimi
It's until you sit and say, I,
huyu aokoaye huyu Bwana Yesu simfuati kwa hili na hili na hili na hili na hili.
This person who says, that's the Lord Jesus. I do not follow him in this and that and that and this and that.
Mniombee Mungu anisamehe.
Pray to God to forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikafundishwa pale,
That's why I was taught
nikaanza kufuata.
and I started following.
Nina dhambi nyingi, kulaumu kwingi, manunguniko ya laana.
I had a lot of sins and a lot of curses, a lot of murmuring of a curse.
Maana mtu anungunikiaye baba,
Because one who murmurs the father,
kunung'unika ni kama ndio ugali wake.
then murmuring is a normalcy.
Nimejaa kuhukumu watu,
I'm full of condemning people because I condemned my father.
maana nilihukumu babangu. Nanung'unika hata pasiponung'unika.
I even murmur where I ought not to murmur.
Maana ikiwa nilinung'unika babangu na kumdharau,
If I murmured my father and despised him,
basi utaona sitaki kweli, lakini utajikuta nimenung'unika.
you see, I do not want it, but I get into it.
Lakini ili niokoke,
But for me to be saved,
nimechoka sasa.
I was now tired.
Yesu anasema, ndugu, msiambiane uongo, mwambiane kweli kila mmoja na mwenzake.
Jesus said that, brethren, do not deceive one another. Tell the truth to one another.
Nikamuotea baba missionary siku moja pale, nimechoka.
And I waited for missionary one day because I was so tired.
Huo mzigo wa manung'uniko umenichosha,
The burden of murmuring, I was tired with it.
mzigo wa kutofundishika umenichosha,
The burden of not being teachable, I was tired with it.
na ili niutue, mpaka niseme kweli.
And for me to take it out, it's until I say the truth.
Nikamuotea pale siku moja, kamwambia naomba kukuona.
I waited for him one day and told him, I want to see you.
Kufundisha kwake kunanichukiza, kuonya kwake kunanichukiza, na ni kitu sikitaki.
I hate the way you teach. I hate the way you warn people. And it's something that I do not want.
Napenda mafundisho yake sana, napenda Mungu wake sana, lakini nachukizwa na maonyo yake.
I love his teaching so much. I love his God so much, but I hate his teachings and warnings.
Mara natubu, Mungu nisamehe, na ungama nisamehe, lakini kesho nimepinga tena.
Sometimes I confess that, forgive me, Lord, but tomorrow I have rejected or opposed again.
Nikajua si mimi,
And I knew it's not I.
nikaambiwa si mimi, kuna dhambi inakaa ndani yako.
I was told it's not me, but a sin that is abiding in you.
Ukiona wewe uko humu kuokokani humu,
Why are you in salvation? You are in salvation.
lakini kuna dhambi huanguka kwayo saa yote,
But there are sin that you get into every time.
ni chuki, ni manung'uniko, ni zinaa, ni uongo.
Hatred, or murmuring, or adultery, or lies.
Ni nguvu ya laana hii.
It's the forces of a curse.
Haleluya!
Hallelujah.
Lazima urudi nyuma.
It's until you go back.
Ulikiri nini kwa kinywa chako?
What did you confess with your mouth?
Na uliamini nini moyoni mwako?
What did you believe in your heart?
Au ulidharau nani aliyekuwa na utumwa huu?
Or whom did you despise? Who had that sin?
Ulihukumu nani maishani mwako?
Whom did you judge in your life?
Ulidharau nani maishani mwako?
Whom did you despise in your life?
Pengine ambaye alikuwa na utumwa wa dhambi hii,
Maybe someone who had a slavery of this sin,
au ana hali hii ambayo imekushinda kama wewe,
or they have a condition that you've got now,
na ukasema imekuweje mtu kama yule tena afanye hili na hili na hili na hili.
and you said, someone like this and to do this or that.
Chuo kinasema amdharauye mwenzake anafanya dhambi, lakini amhurumiaye mnyonge
The Bible says, whoever despises another, they sin. But whoever is sorrowful, then they are blessed.
ana heri. Uliposema inakuweje mtu kama yule afanye hili, oh, umedharau, umejivuna.
When you said someone like that, why should they do that? Then you have despised. You are proud,
Maana yake wasema mtu kama mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
meaning that you say someone like you, you cannot do that.
Oho, Waswahili walisema ukiona fisi amekula yule mgonjwa, wewe mzima funga mlango na magogo.
Okay. We have a wise saying, if you have a hair that is eating, you who is alive, you close your door.
Hata yule saa hii anajuta kule moyoni, mbona nifanye hivi?
Even the other person is now regretting. Why am I doing this?
Mbona nikwaze hivi?
Why should I offend in this way?
Hataki hata yeye. Ukamfuata anasema hata mimi sijui nitafanyaje.
They do not want to do that, but they do not know what they'll do.
Unapomdharau kesho na wewe wataka hutaki, utakujangua kwa dhambi hiyo.
Because when you despise them, tomorrow, whether you like it or not, you are going to fall into that sin.
Mungu atakwambia yeye ajiokoe sasa.
And God will tell you now, save yourself.
Hata kama ulikuwa una uwezo, utaona ule uwezo unanyang'anywa huo.
Even though you have the power, but the power will not be there anymore.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona uko humu lakini una nguvu mbaya za dhambi, rudi nyuma.
So if you see you're here, but you have a force, you should go back.
Kuna tabia zingine za kabila zingine zinaapisha watu viapo vya kuapa kwa shetani,
We have some habits that make people swear with the devil.
kumkiri shetani kuwa boss.
You confess that the devil is the boss.
Nilitembea pande zingine hizi huku,
I went to some places.
kakuta watu ni muhula wa kutahiriwa.
I found it was a time of circumcision.
Wamepakwa matope, wamepakwa matope.
They have been applied mud.
Sasa vijana wale ambao ndio rika la kutahiriwa wanatembea hii hii, wanatembezwa mijini na barabarani hii, hii.
So the age mates are there walking, and they walk all the way on the roads.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikauliza ni nini kelele hizo?
And I asked, what's that?
Ni muhula wa vijana kutahiriwa.
Or it's a time for the circumcision of the boys.
Sasa nasema sasa wakati wa kutahiriwa namna hiyo,
So why should they be circumcised in that manner?
huwa kabla hujatahiriwa unaapishwa,
Then you are made to swear.
unaapishwa mbele za wazee,
You're made to swear that you're now a man.
hivi tunakutahiri sasa, mtu yoyote hapiti mbele yako, ni mwanamke.
Now we are circumcising you. Now, no one can pass in front of you.
Mwanamke yoyote ni mke isipokuwa mamako.
Any woman is a woman to you except your mother.
Yoyote yule ni mwanamke, yoyote ni mke kuliko mama peke yako.
Any lady you see, that's a woman except your mother.
Sasa uliapishwa kwa shetani.
So you're being sworn in the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kuona undugu, wataka hutaki.
So you can see a brother you do not want.
Hata waweza sema ni basi mimi, ni basi mimi kweli nimekubali dhambi hiyo, nimeikataa, lakini kesho, maana uliapishwa kwa shetani, ulikula kiapo kumkiri Yesu, shetani ni Bwana.
And you can say you're done. You are done and I've accepted that I do not want that sin. But tomorrow, you'll see you'll be taken into the devil because you had to swear. You had to confess that Satan is the Lord.
Ndivyo wanavyoapishwa wengine.
That's how some are made to swear.
Yeyote asipite mbele yako, ni mke ni mke isipokuwa mama.
No one should pass in front of you. A woman is a woman to you except your mother.
Nikapata wengine tena huko, wao nao wanaongeza lingine
And I found other people on those sides, those people, they now add something else.
kando na hilo, juu ya ingine tena.
Besides that, we have something else.
Mama ile ajue mwanawe ni mwanaume,
So for the man to be known that he's a man,
anaenda kutahiriwa tena ni mzima.
to be circumcised, and they know that he's good.
Sasa ni amchezee kiuno, amchezee, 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 amchezee mpaka huyu mwana damu zichangamke huyu.
So the mother has to dance and dance until the man is aroused.
Wa basi mwanangu ni mzima,
Then now my boy is okay.
anaenda kutahiriwa na ni mwanaume.
Then he's now going to be circumcised, but he's now a man.
Haya, mtu huyu ambaye amechezewa kiuno na mamake, hata akachangamuka na amechangamkia huyu mama kiuno chake.
So if such a person is danced to by the mother, and they were so much aroused, and they arose towards the mother,
Haleluya!
hallelujah.
Utamwambia uzinifu ni dhambi, atakusikia saa ngapi?
Are you going to tell them that adultery is a sin?
Mpaka ajaliwe kukaa chini na ajaliwe kuamini kweli, mimi niliapishwa kwa shetani na ni basi.
It's until they meditate and be enabled to know the truth. I was made to swear before the devil.
Mpaka akae chini kitu hiyo huwa ni makao ya shetani yako pale ndani ya moyo.
They have to see it. It's the fortress of the devil that is in them.
Shina hilo kuling'oa mpaka uamini na kweli ukusudie, maana huwa ni shetani amemea mizizi hapo ndani.
Taking out that root, and you have to be determined that because the devil has put the root in you, you are made to be sworn in before the devil.
Uliapishwa kwa pepo. Ndio utaona mtu akioa mke huyu ameacha ameoa.
You'll see once one marries a woman, then they divorce.
Wamama nao wanaapishwa huko
And then even the women are also made to swear that,
kwamba nao wao wanatahiriwa nao, wanaambiwa na wewe nawe, fahari ya mtu mke, fahari ya mtu mke ni uhakikishe umenyang'anya mke mwenzako mume.
and they're also circumcised. They are told, for you to be a woman, the pride of a woman, you have to take a husband from your fellow woman.
Nilikuwa pande hizo,
And I was on those sides.
waweza kuwa na wadada mko nao vizuri bwana asifiwe.
And you can see very good women.
Kesho anakuja kuambia mimi nimepata mume mwingine
Tomorrow, they'll tell you that they have got another husband who can feed me.
mzuri wa kunilisha, nimeacha yule wajue yule niliyokuambia ni si walisema umeolewa wewe?
I have left my husband. But you said that you are married.
Nimemwacha. Tena anaongea hata hana hofu,
And they speak without any fear.
yule nimemwacha pastor, hivi mwalimu, nimepata mwingine tena wa kazi nzuri, hata wewe nitakuletea mkate.
I have left my husband. Right now I have another husband.
Rahisi karibu na bure, tena hana hofu, maana aliapishwa hata kule kwamba hii ni dhambi, haoni, amekufa ganzi.
Very easily, and they do not have any fear because they were made to swear. They do not see that it's a sin, they are numb.
Ndio laana hiyo iko laana hiyo.
That curse is still there.
Mtu huyu ili umng'oe pale mpaka ajaliwe kuamini mimi niliapishwa kwa shetani, na aone kweli hii ni dhambi itanipeleka jehanamu, na ni dhambi, ni hatari kwangu, naweza kuanguka kwa magonjwa yoyote yasiyo na tiba.
And for that person to approach them, let them be enabled to believe. And they know that this is sin that will take them to hell. And sin is dangerous. And all sicknesses that have no remedy.
Na sasa ajute moyoni na atake kutoka pale na amwamini Bwana Yesu.
And let them regret in their hearts. And let them desire. And they believe in the Lord Jesus.
Ndio Yesu Kristo atamkomboa kwa nguvu za shetani.
That's when Jesus Christ will take them out from that without any shame.
Bila hivyo haiwezekani. Ndio wengi wako utumwani sasa.
That's why so many are in captivity.
Utakuta ndugu, hata ndugu ambaye hata anaweza kumwamini, Naona naye ameingia huko. Ni nini?
You see, even a brother has also gone in.
Kumbe waliapishwa wakati wa kutahiriwa.
So they were made to swear at the time of circumcision.
Mtu yoyote asipite mbele yako.
No one should pass in front of you.
Mke yeyote ni mwanamke isipokuwa mama.
Any lady is a woman to you, except your mother.
Ndio wako humo wanapiga makofi mangovo ngovo ngovo ya wandugu wa heshima.
That's why they're here clapping, that there is power, and they are not honorable.
Amen. Lakini wana nguvu za laana.
Amen. But they have the forces of a curse.
Waliapishwa kwa shetani kuwa bwana wake.
They are made to swear in the devil that he's their Lord.
Mara masikia ameweka mpango wa kando.
So you say they are in infidelity.
Nini?
What's all this?
Haleluya.
Hallelujah.
Watu laana iko hapa.
Then these people are cursed.
Walikula kiapo kwa shetani.
They swore with the devil.
Sasa ni tabia ya asili hiyo, ni tabia ya asili.
That's a traditional habit.
Ndio uliapishwa kweli, lakini si kimungu.
Yes, you're made to swear, but that's not godly.
Mungu alisema azinie na mwanamke hana akili, anafanya jambo litamwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima.
God says, whoever commits adultery with a woman lacks understanding. They do something that will destroy them. They'll get a wound and be dishonored.
Ndio utaona ukienda manyumba ya kuagua wagonjwa, kuna magonjwa watu wamelazwa, wana mashaka mengi kwa sababu ya dhambi zinaa tu,
That's why they'll be with so many diseases. A lot of people are admitted with so many diseases because of adultery.
maana waliapishwa mke ni mke,
Because they were made to swear a woman is a woman, except the mother.
isipokuwa mama. Wamama nao waliapishwa fahari, ili uwe mke kabisa kabisa, mke ni uhakikisha umenyang'anya mwenzako mumewe.
And the mothers were made to swear for you to be a woman, you have to take a husband from another woman.
Ndio nikawashangaa, nakuja mimi nimepata bwana mwingine,
And I was surprised that I am here with another husband.
pata bwana mwingine.
You have another husband?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nini hii?
Now, what's all this?
Kumbe waliapishwa kwa shetani.
They were made to swear before the devil.
Ukitaka utoe kwa utumwa huu ili Yesu akukomboe, mpaka ukae chini.
If you want to be taken out of this slavery, for Jesus to save you, you have to see it.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ujue ya kwamba mimi ni mtumwa wa shetani.
And you should know that you are a slave of the devil.
Ulipoapishwa hivyo, ulipewa kukiri shetani kuwa ni Bwana, na ukapewa kuamini kwamba zinaa ni haki, uongo ni haki.
When you're made to swear, you confess the devil as the Lord, and you are made to believe that adultery is right and lies is right.
Ndio ukapewa uwezo kufanyika hivyo.
That's why you are given the power to do that.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ukitaka kuokoka mpaka urudi tena kwa Bwana Yesu sasa,
If you want to be saved, you have to come to Jesus
umkiri yeye kuwa Bwana, na moyoni uamini yeye ya kwamba alisema huu mwili ni hekalu la Bwana Mungu.
and you confess him as your Lord. And in your heart you believe that he said, this body is the temple of the Lord, and whoever commits adultery
Atendaye zinaa amefanya dhambi juu ya mwili wake.
does sin on their body.
Huu mwili ni hekalu la Bwana.
And this body is the temple of the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Upewe kuamini ya kwamba wale wazee waliponiapisha, kumbe waliniapisha kwa shetani.
Be enabled to believe that those people who swore you, they made you swear in the devil.
Tabia ile si kimungu.
That's a habit. That's not godly.
Sasa ujaliwe kukataa kule moyoni, na ujaliwe kuamini sasa kule moyoni kwamba nilipokiri vile nilimkubali pepo anitawale, alafu ukatae, alafu muamini Bwana Yesu Mungu wao mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu.
Be enabled to reject that. Be enabled to believe in your heart that when I confessed that way, I accepted Satan to come with me. And then you refuse it. Then you believe in the Lord Jesus, that God of our founder, in the name of the Lord Jesus, and you follow him, and you believe in the truth, and you say the truth.
Sasa umfuate yeye, uamini ile kweli na useme ile kweli. Baada ya kuapishwa hapo ulikanyaga wapi?
After all the confession, what you did,
Maana yake yeyote yule ni mke, hakuna ndugu hapo, hakuna shemegi hapo, hakuna mke wa ndugu yangu hapo.
it means everything. That's the women. There is no brother. There is no in-law. There is no mother-in-law.
Yeyote ni mke kuliko mama.
Whoever is a woman except your mother.
Ndio maneno yanalaza watu humu,
Those are the things that are making people get admitted because there is no remedy.
wanauza ng'ombe zao, tiba hakuna. Mrudieni Bwana Yesu, yeye ndiye nuru ya uzima.
Return to the Lord Jesus. He's the light of life.
Anasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He says, come to me who are burdened and who are heavily laden, and I shall give you rest.
Ungameni dhambi zenu kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
Confess your sins one to another and pray for one another.
Afichaye dhambi zake atafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha, hii ndio siri aliyofunuliwa baba missionary,
Whoever covers his sin will not prosper, but whoever confesses and forsakes them, and this is the secret that was given to missionary, and they'll get the mercies.
atapata rehema, nuru itaangaza ndani mwake.
Then the light will shine upon them.
Ndio mimi nikafuata neno hili.
That's when I follow that word.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapa kwetu hatuapishwi hivyo,
And we are not sworn in that manner.
tunatahiriwa kweli, lakini hatuapishwi hivyo.
We are circumcised, but we are not sworn in that way.
Lakini nilipata hiyo maneno pande hizi.
But I saw those things on those sides.
Ndio unashangaa wandugu hawa,
So surprised with these brothers.
Mtu hata ni mhubiri lakini jambo hili limemshinda kabisa.
Someone is a preacher, but they are defeated.
Za kuona mhubiri mzuri mwenyewe, lakini dhambi hii imemshinda hii, maana aliapishwa.
And he's a very good preacher. But this sin has overcome them because they were made to swear.
Utaenda jehanamu kwa nini? Na Yesu alikuja kuokoa.
Jesus came to save.
Haleluya!
Hallelujah.
Mlipewa kiapo mkaapishwa kwa shetani
You are made to swear before the devil.
mpaka utakapokiri na kukubali.
It's until you confess and accept.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Utaona watu wangwana, lakini dhambi hii imewashinda,
You see people are so noble, but this sin has overcome them.
imekuwa fahari kwao,
It has become a pride to them
maana walijivunia hivyo.
because they were so proud about it.
Sasa umekuwa mwanaume mwanangu, mtu yoyote ni mke, ni mke, mtu yoyote asipite mbele yako.
Now you're now a man. Any lady is a woman to you. No woman shall pass before you.
Na ukasikia ni kweli hivyo, umeamini nguvu za uongo, shetani akakuingia.
And you feel it's true. Then you have believed in the forces of lies. The devil will get into you.
Wataka utaki, ndiye mtawala wako paka kesho.
Whether you like it or not, you will do it.
Paka utakapokuja ukivunje moyoni, ujaliwe kujuta nilikiri shetani, na uungame kwa majuto makubwa, na ukatae, mwambie Bwana nikomboe na nguvu za laana hii.
It's until you come and break all that. In your heart, you regret that it's the devil. And you confess. And you reject it. And tell the Lord to save you from these forces of a curse.
Yesu atakukomboa.
Then Jesus will save you.
Maana anasema yeye ukimfuata yeye ndiye nuru ya uzima, anifuataye mimi hataenda gizani.
Because he says those who follow him, he is the light of the world. Whoever follows me, they're not going to darkness.
Wewe uliye gizani wamfuata nani?
Why are you in darkness? Whom are you following?
Mimi nilikuwa na mashaka mengi na tabu nyingi, lakini nikafundishwa na missionary na wahubiri wake kwamba mwana we, mashaka haya sikurogwa, ulikaaje na baba na mama?
I had a lot of troubles and a lot of troubles, but I was taught by missionary and his preachers that you child, all these problems, it's not being bewitched. How did you live with your parents?
Je, uliwaheshimu? Nikasema hata hivi nisemavyo hivi, baba sina amani naye,
Did you honor them? I said no. Even right now as we speak, I'm not having peace with my father.
nilimweka kaburini kitambo.
I have dug a grave for him a long time ago.
Oh. Sema ndio maana wafa sasa.
Then he said, that's why you are dying.
Mungu alisema katika Biblia, amtukanaye baba au mama,
God said in the Bible, whoever curseth the father or the mother,
soma Mathayo 15:4, kufa na afe.
let them die the death.
Mtasoma wenyewe hapo.
You'll read on your own.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapowazia baba hivyo umemtukana.
When you think that way, then you've insulted him.
Unaposema baba hana akili, hajui kutunza mke, umetukana.
When you say that your father does not know how to keep a wife, then you've insulted him.
Hajui kulisha boma, umemtukana.
He doesn't know how to feed the home, you've insulted him.
Utakufa kiakili, utakufa kimawazo, hata umesoma, hata una degree.
Then you'll die in your understanding. You'll die in your thoughts, even though you're educated and you've got a degree.
Haleluya! Lakini utaona maisha yanakuwa magumu.
Hallelujah. But you'll see that life is so hard.
Hata wapata pesa hujazipata, utaona una mpango mizuri ya kufaulu kabisa.
Even though you get the money, you've not even received it. You have very good plans.
Nitajenga hivi, nijenge hivi.
I will construct and build this.
Lakini ukizipata unapewa matumizi ya anasa
But once you get it, you are given to use it aimlessly.
au kwa zukatabu fulani zinakufanya usiweze kutenda yale utakayo,
Or problems come and you're not able to do what you want.
maana ulitukana mzazi kwamba hana akili.
Because you cast your parent that he has no understanding.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi nikafundishwa neno hili.
So I was taught this word.
Mimi nilikuwa naogopa maisha,
I used to fear life.
nilikuwa nikakimbia nyumbani kwangu, nakimbia kabisa.
So I used to run away from my home.
Pale ninapoishi, nyumba hiyo ambayo iko hapo karibu na mzee Benjamin hapo,
Where I live, at the late Benjamin's place, Pastor, that's the house that I live.
nyumba hiyo ndio niliishi, lakini mbele kulikuwa huko nyuma.
But I was living on the other side.
Haleluya.
Hallelujah.
Naogopa maisha jamani.
I used to fear life.
Nilidharau baba, nilitukana baba.
I despised my father and mother.
Hana akili, hajui kujiwekea akiba, anangoja shida ndio hii,
That he doesn't know how to save. He's waiting for a problem to come.
ndio anatafuta madeni sasa.
That's when he's now looking to take debts.
Si mtu ukipata pesa unajiwekea akiba, hii inaweza kufanya.
If you should learn how to save.
Nimeoa,
I was now married, and then life was so difficult.
maisha yakanishinda. Amen.
Amen.
Nikaambiwa hivi, twala unga umeisha,
I was told now we are eating and the fly is gone.
hivi tumepika kaugali haka, unga umeisha.
And now we are eating the maize meal here. We do not have flour anymore.
Nasikia roho inawaka,
I feel now I become so bitter in my heart.
utaenda okota wapi sasa?
Now where will I get the flour from?
Haleluya.
Hallelujah.
Dada ananiambia hivi, unga umeisha, kesho hakuna unga.
My wife tells me now we do not have flour anymore. Tomorrow we'll not have any flour.
Haya, mtu mume si unawaza nitaenda kopa wapi?
So as a man, you should think where you're going to borrow from.
Yaani nasikia kutetemeka.
I feel like I'm trembling.
Naona huyu ananiambia majukumu ambayo Kwangu ni mazito.
And she tells me things that are so heavy to me.
Sasa nitapata wapi?
Now, where will I get it from?
Nitaamka asubuhi na si kwamba nimesahau, nakumbuka kabisa, aliniambia unga umeisha jana.
I'll wake up very early in the morning. It doesn't mean I've forgotten. I remember very well that she told me the flour is not enough.
Atapika kahawa tunywe.
We're going to prepare black tea.
Najua huyu atarudia tena yale ya jana.
I know she'll repeat the same thing she told me.
Sasa waenda kufanya kazi kanisani, jana nilikwambia unga hakuna.
And I told you that you do not have tomorrow.
Najua atanikumbusha.
I know she'll remind me.
Basi nimekunywa kahawa nimemaliza.
So I've taken the coffee and I'm done.
Nitatoka hapo nje ya nyumba kana kwamba napangusa jasho.
I'll go outside the house as if I'm wiping off some sweat.
Maana hiyo room ndio bedroom.
Because the room is the bedroom.
Karumu hako ndio bedroom,
The small room is just the bedroom.
ndio jikoni, tena ndio mahali pa kukulia hapo hapo.
It's the kitchen. And it's the dining room.
Ndio maisha ya kwanza hayo.
And that's the first life that I lived.
Hata yeye atajua mimi sijaenda bado, niko hapo nje ya nyumba.
And she knew that I have not yet gone, I'm still around the house.
Nitamngoja yuko huko ndani.
I'll wait when she's inside the house and I go away and come to church.
Nimekuja kanisani huko. Najua sitaki arudie tena.
I'll not want her to repeat.
Nasikia kuogopa.
I feel I'm afraid.
Laana itakupa kuogopa hata majukumu yako.
A curse can make you fear your responsibilities.
Mke akikwambia hakuna, kwa sasa nipate wapi mimi?
A wife will tell you that we do not have this, and you say, where will you get it from?
Ndio baba missionary alikuwa akasema unafaa kuvaa rinda wewe.
That's why missionary told me that you ought to put on a dress.
Alikuwa akafundisha wahubiri hapa siku nyingi hapa.
He used to teach preachers here.
Anakuja na sukuta.
He'll come with his scooter here.
Wandugu wanatoka kwa hii gorofa kabla haijajengwa ilikuwa ni nyumba ya mapaa manne.
Before the story house here at the church, we used to have a small building here.
Wahubiri wako humo ndani na virumu vidogo vidogo, virumu vidogo.
And preachers had some small rooms in here.
Nami nikawa nimepewa rumu moja humo na rafiki yangu Peter Ndoro wa Mwanguku.
So I had one room with one of my friends, Peter Ndoro, who were very good friends.
Tumarafiki kweli kweli. Haya, wahubiri wamesikia skuta wametoka, msalimia missionary.
So they've had the scooters and the preachers come out.
Bwana asifiwe mzee, Bwana asifiwe.
Oh, praise God.
Yeye alikuwa akiagizwa kufundisha mtu hata kama mko wengi, lakini umemshirikisha shida yako siku nyingi, anaomba na leo amempa ufunuo, na ndiwe wewe umekuja.
When he was asked to preach one, even though you're so many, but you've told him about your problem and he's praying, and today he's got the revelation.
Bwana asifiwe.
And here you are, you say, praise God.
Sema ndugu Ndegwa,
Oh, Brother Ndegwa,
wewe unalia kila siku nyumbani hakuna amani.
you cry every day that you have no peace at home.
Kosa amani nyumbani kwako,
How will you lack peace at home?
na wewe si mwanaume.
And you're not a man.
Mwanamume aulizwaye hakuna unga, anasema nipate wapi mimi?
A man who is told there's no flour, and they say, where should I get it from?
Si utafanya mkeo auze marinda yake au auze maleso yake apate unga.
Then you are going to make your wife to sell her linen and her dresses.
Badala ya wewe uende kwa duka ukope, mwanaume ataenda kopa.
Instead of you to go and borrow from the shop, a man should go and borrow.
Unamwambia mke nitaleta.
You tell your wife, I'll bring it.
Haleluya. Wewe wasema mimi nipate wapi?
Hallelujah. And then you say, where will you get it from?
Na wandugu wako pale wanasikiliza.
And then brothers are there listening.
Kila mmoja anatamani aambiwe lake. Mimi
Everyone covets to be told their own, but I run away.
naondoka pole pole.
I go away very slowly.
Asijui akimaliza yule atakuja rimba naye.
I don't know if once he's done with one brother, he'll come to me.
Wow, naenda workshop nachonga mbao.
I run away and go to the workshop and do some work.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakataa kufuata la Yesu. Kuonya kwake missionary
Warnings about missionary that he was giving, it's not him.
si yeye anafundisha, ukifuata uokoke, ufikie kushinda maisha ya fedheha haya.
He was teaching. Once you follow, you'll be saved. You get to overcome the dismays.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nitamwacha mwenzangu huko tena, mchana ukifika narudi kama watu warudivyo mjini mwao, wanaenda lunch mchana.
So I will leave my wife back home. And once it gets the afternoon, I go back home just like other people are going for lunch.
Nimetoroka asubuhi, lakini mchana tunaenda kula chakula cha mchana, na sikuacha mfuko wa unga na sikuacha mboga, naenda kama walioacha unga na mboga.
I've run away from home in the morning, but at lunchtime I go and I didn't leave any packet of flour and I did not leave any relish. I go as if I left those things.
Na naenda kwa ushujaa, naenda lunch, naenda chakula cha mchana.
And I go very brave.
Na amepika kweli ugali kwa
And she has prepared the maize meal.
hata amekaranga.
And she has also fried.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Liita babangu hana hii akili.
I said, my father has no understanding.
Mzee huwa na mipango.
An old man normally has plans.
Nilioshwa akili
My brain was washed,
Lakini nashukuru Mungu wa baba missionary
but I thank God of our founder through his teachings and his revelations and his teachings, they took me out of that curse.
kwa mafundisho yake na maonyo yake na mafundisho yake yalinitoa kwa laana hii ya kudharau mzazi. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana nayo ilikuwa ni laana kweli.
Because it was a curse, even though I pray, there's no way out.
Hata nikaomba hakuna mlango utafanyika, mpaka nitaenda kopa.
And even though I go borrow,
Sitaki, lakini nitaenda kopa.
I do not want, but I'll go and borrow.
Laana ya madeni ikaniandama.
That's a curse that was following me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikatimia chua mdharauye babake
And it was fulfilled, the law that said, whoever curseth his father or mother, let him be cursed.
au mamake na alaniwe. Lakini namshukuru Mungu wa baba missionary,
But I thank God of our founder missionary.
nilipojaliwa kufuata neno analolifundisha, huyo ndiye Yesu.
Once I was enabled to follow the word that he was teaching, accepting that I cursed my father, and repeating and repeating.
Kukubali nilitukana baba na kurudia na kurudia mimi na mimi. Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu, Bwana Yesu anasema yeye anifuataye, yeye anifuataye, yeye anifuataye, yeye anifuataye, ajapokuwa kwa giza, ajapokuwa kwa fedheha, lakini wafuata Bwana Yesu.
The Lord Jesus, the Lord Jesus, he said, whoever follows me, whoever follows me, whoever follows me, whoever follows me, when they are in darkness, even though they are in dismay, but they follow the Lord Jesus, and he leads people to come out from shame.
Yeye anaongoza watu kutoka kwa fedheha. Ukaeje na fedheha kanisani?
Why should you be with shame in church?
Tena wasema muamini Bwana Yesu, wewe humfuati wewe.
And you're saying you're believing in Jesus, then you do not follow him.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni lile neno unalohubiriwa, ukilifuata na kulitia kwa matendo, ukilifuata hata kama una umaskini gani, watu watoe vyao vikubwa, wewe nawe mia yako moja unatia humo ndani.
Jesus is the word that he preached. Once you follow it and you put it into action and follow it, even though you have any kind of poverty and you have others have great things, but you put your 100 shillings in it.
Haleluya!
Hallelujah.
Ufuate hilo la Mungu linalosema, leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
You follow the word of God that says, you bring the full tithe and bring the food in my storehouse.
Hata kama uko kwa fedheha namna gani, hata kama hufaulu katika njia zako namna gani, lakini neno hili ulifuate.
Even though you are any kind of shame, even though you've not succeeded in your ways, but you follow, people give their great things, but you put your 100 shillings.
Watu watoe vyao vikubwa, wewe nawe mia yako watia humo ndani. Haleluya!
Hallelujah.
Utatoka kwa giza hilo,
Then you'll come out of the darkness.
uone umefika kwa baraka huo.
And you see, you come out of the curse.
Wewe ufuataye Yesu, wewe na kichache chako kile,
You who follows Jesus with your little,
hii giza litaondoka. Hii giza la umaskini litaondoka.
then this darkness will go.
Hii giza la kile ufanyalo halikufaulu litaondoka.
The darkness of poverty will go.
Hii
The darkness of unsuccessfulness will go.
maana mzabibu unazaa huu utapaliliwa ili uendelee kuzaa.
Because this is a vine that is giving, it will be weeded so that it can give more.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe neno hili ulifuata, wasema nitapata wapi?
But you do not follow and say, where will you get it from?
Wasema na watu hao wenye vingi.
You say, let them give those who have plenty.
Oh, basi giza lako utakaa nalo mwenyewe na umaskini wako utakaa nao mwenyewe.
Okay? Then you're going to stay with the darkness forever. And you're going to live in your poverty forever.
Huo umaskini wako ni ule uchache wako, upeleke kwa Yesu,
The poverty that you got and the little that you got, and you bring it to Jesus, he will take it.
atauchukua umaskini wako, atauchukua, atauchukua, atauchukua.
He will take it. He shall take it. He shall take.
Somee tena hapo, anasema anifuataye mimi, anifuataye mimi, hatakuwa gizani, atakuwa katika nuru.
Read for us once again. He says, whoever follows me, whoever follows me, they shall not be in darkness, but they shall be in light.
Mbona maishani mwako muwe na giza?
Why should you have darkness in your life?
Giza la magonjwa, giza la kutokuwa na amani katika ndoa, maana umeacha Yesu.
Darkness of diseases, darkness of lacking peace in your marriage, because you've forsaken Jesus.
Yesu ni hili neno hili nasema, enyi wake tiini waume zenu, na enyi waume pendeni wake zenu.
Jesus is the word. All wives, you should be submissive. And husbands, love your wives.
Hata kama nyumba hii ina giza gani, lakini watu wawili wanaopendana hawa, kila mmoja ameshika haki yake kutii na kupenda.
No matter what darkness is there. But two people who love one another, everyone does their right and love, then you are following Jesus.
Hivyo unafuata Bwana Yesu, maana maneno hayo si ya mhubiri, ni ya Bwana Yesu.
Because whatever the preacher says is of the Lord Jesus.
Wamfuata yeye, wamfuata yeye, wamfuata yeye kwa kuamini neno lake na kulitimiza, kutii na kupenda na kutii, utatoka gizani,
And those who follow him, and you follow him, and follow him, and you believe in his word, and doing it, and obeying, and loving, and obeying, then you'll come out of the darkness, and peace will come to your home.
amani itakuja mahali hapa, na atakayeleta ni Bwana Yesu, si Rimba.
And whoever will bring it is Jesus and not me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nikafuata kuungama kutukana kwangu baba na mama.
That's why I followed. Confessing and cursing my father and mother.
Siku moja nikafundisha mamangu na baba yangu, tena ni mwongofu wa Miracle, lakini sijakomaa,
One day I taught my mother and my father. And I was a saved person right here in Miracle.
na wafundisha kuokoka.
I'm teaching them about salvation.
Nimeenda kwetu Chonyi, hawajaokoka wao, wanagombana.
I've gone back to our home in Chonyi. They were not yet saved. They were arguing, and I told my father,
Nikamwambia baba, Mkitaka amani, wakasikiliza.
If you want peace, and they really listened.
Wewe baba, akiba yako mama ajue.
You father, you're saving, your mother should know.
Na wewe mama nawe, hata kama una shilingi baba ajue.
And mother, even though you have a shilling, let my father know.
Mama hata anaangalia kando.
My mother was just looking aside.
Baba akamwambia mama, unasikia wewe mwana anayozungumza?
And my father told my mother, you see what your son is speaking?
Mama hata hakujibu.
And she didn't even answer.
Yaani leo ndio nifundishwe na mayai.
So today I'm being spoken to by my child or this egg.
Alinyamaza yeye.
She was just quiet.
Unasikia hayo asemayo mwana?
Are you listening to what your son is saying?
Yaani leo yai la kuku lifundishe kuku,
So today, for the egg to teach the chicken,
nafundisha wazazi maisha ya amani.
I'm now teaching my parents a peaceful life.
Ndio kiliwaka moto hapa.
That's why I had a lot of troubles here.
Maana laana ilikuwa haijaondoka.
Because this curse was not yet out from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa mafundisho mengi ya wahubiri, Baba missionary na wahubiri wake mengi, Bwana akanijalia kuamini na kufuata, kuungama kukosa akili kwangu, kuungama kukosa akili kwangu kwa wazazi, jinsi nilivyowadharau na jinsi nilivyowatukana moyoni, kuungama na kusikitika kule moyoni, kutamani siku zinaweza kuregeshwa nyuma, nisingewazia baba vile.
But by the teachings of the preachers, missionary and his preachers, the Lord God enabled me to believe and following, confessing, confessing my cursing towards my parents, how I despise them, how I cast them in my heart, confessing and being sorrowful in my heart. I wanted the days to be rewinded. I couldn't have thought that against my father.
Majuto hayo yaliingia hapa moyoni.
I had that regret in my heart.
Kama siku zinaweza kufanya kuwa reversible.
If the days were reversible, hallelujah.
Haleluya. Iwe ni leo.
It could be today, then I feel I shed tears.
Naona machozi yananitoka. Maana hiyo ndio toba ya kufikia msamaha.
Now that's the repentance.
Uwaze kama ingekuwa ni leo mimi, kama ingekuwa ni leo mimi, kiapo kile wazee walichoniapisha kile kwamba tumekutahiri leo, sasa yeyote akipita mbele ni mke, kumbe ndio nasumbuka.
You're thinking if it was today, if it was today, whatever was made to swear that I have today, whoever comes to me is a woman.
Uwaze kama ingekuwa ni leo ningejua hii kweli mimi nisingesema niacheni, sitafanya hivyo.
You think if it was today and I could have known the truth, then you could have just said, just leave me alone.
Mungu niokoe, unisamehe.
God save me and forgive me.
Hapo ndio wokovu utaingia.
Now that's when salvation will come in.
Hapo ndio wokovu utaingia hapo.
That's when salvation will come in.
Haleluya. Na wengi mwasumbuka kwa sababu ya viapo.
Hallelujah. And so many are suffering because of being sworn in.
Wengi mwasumbuka kwa sababu ya viapo.
So many of you are suffering because you are made to swear.
Tuona wandugu wangu na wenyewe.
You see brothers here,
Hawa watu walikula viapo vya wazee wa kutahiri.
then these people were made to swear somewhere. Of the elders who circumcise people.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliapishwa kwa shetani.
They are made to swear by the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utaona mtu hata leo amekubali hili, kesho ameenda hapo tena.
You see, a brother has accepted this today and they have gone back to it.
Ni nini hii? Ana nguvu za laana.
They have forces of a curse because they confess the devil to be the Lord and they confess to serve the devil.
Maana alimkiri shetani kuwa Bwana na alikiri kutumikia shetani. Yeyote apitaye mbele ni mke.
Whoever they see is a woman to them.
Basi ili ung'oke pale
For you to be uprooted from that,
mpaka ujaliwe toba,
be enabled to have the repentance.
kama ninavyokuambia.
As he says,
Utake kutoka pale,
you should desire to come out of that.
ujue mimi naenda jehanamu,
You should know that you're going to hell.
na chochote chaweza kukupata.
And whatever thing can happen to you.
Maradhi yasiyo na uganga yanaweza kukupata wakati.
Diseases that have no remedy can come upon you.
Ndio utaona watu ni wakavu wakavu wakavu, wamekuwa wajanja wajanja, waongofu, wajanja wajanja, wako humu makanisani humu, mtu hata kula zaka si kitu, ni karani anaweza kula hata pesa na akala.
That's why you see people are so tricky. They are in the churches. Taking the tithe is nothing to them. The clerk can even eat the money in church.
Hawa watu wanalaana hawa.
Then these people are cursed.
Haleluya! Hofu ya Mungu hamna.
Hallelujah. They do not have the fear of God.
Hawa watu wanalaana hawa, na laana hii itawapoteza duniani, hata mbinguni hawaingii.
Then these people are cursed. And this curse will make them perish on earth.
Mpaka ukae chini.
It's until you meditate.
Mimi nikakaa chini.
I meditated.
Je, nikafa leo naenda mbinguni na manunguniko haya?
If I die today, will I really go to heaven with all this murmuring?
Nungunika hata missionary, nipinge hata missionary, kuonya kwake,
I murmured against missionary. I even opposed missionary. His warning.
na ni Mungu anamtuma.
And it's God who is sending him.
Ndio siku moja nikasema nitamfuata, nimwambie mimi ni mpingaji.
So one day I said, I'll follow him. I'm an opposer.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Na ninyi vijana muwe macho.
And you young men, be watchful.
Kuna wamama humu ni wachawi, humu wachawi humu.
We have women who are witchcrafts here.
Hawafundishi vijana vizuri, wanafundisha vijana kufanya maovu.
They do not teach men, young men good things. They teach young men to do evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Wako humu, hata kama mama yako mkatae,
They hear, even though it's your mother, you deny them.
anakuambia mwanangu,
They tell you, my child,
kwani lazima uoe kokokani? Lazima uoe kokokani?
is it a must for you to get married in salvation?
Mimi bora umeniletea mkaza mwana tu.
Provided you've brought an in-law to me, you tell your mother, no way, that's a sin.
Mwambie mama hapana, hiyo ni dhambi, nitakuwa nimeasi Mungu na kanisa.
And then I will be against the Lord and the church.
Kesho nitaenda ombewa wapi mama?
Tomorrow, where will I go to?
Hata kama huna mahari, mimi nangoja Mungu atafanya mlango mama.
Even though you do not have the dowry,
Mkataa kataa.
you should deny that.
Na ukikataa hivyo umeokoa mama na umeokoa nafsi yako.
And if you deny it, then you've saved your mother and you've saved your soul.
Haya, njoo tukuombee sasa.
Then you come, we pray for you.
Mungu wa mwanzilishi afanya mlango wa mahari.
And God of our founder,
Haleluya!
hallelujah.
Kuna wamama wachawi humu, wachawi humu wanakosesha vijana,
We have women who are doing that here. They are misleading young men
kuharibu wasichana wa watu na kuwatupa, wanatafuta wengine.
and destroying other young girls and to dump them and look for other women.
Ananiambia mimi bora umeniletea mkaza mwana, lakini huyu simtaki huyu.
And then you brought me an in-law, but I do not want this girl or boy.
Haleluya!
Amen.
Humtaki huyu.
You do not want him or her?
Haleluya!
Hallelujah.
Kama ni wako ameharibiwa, utasema
If it's yours that is defiled, are you going to do that?
utasema enda naye, lakini wa mwingine wasema simtaki.
Then you'll say you go with him. But somebody else says you reject them.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama wewe ni wako amefanywa hivyo, ameharibiwa hivyo, si ungesema hapana?
If it's your child that has been defiled, then you could have said, no way.
Umemfanya asiwe na soko, aende wapi tena?
You have made her not to be good right now, but somebody else's child, then you now reject her.
Lakini wa mwingine unafundisha mwanao mkatae uoe mwingine. Wachawi wakubwa,
Those are very big witch doctors.
mbingu gani utaingia duniani?
Then which heaven are you going to get in?
Hawa ndio wapingaji wakubwa, wako humu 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 kanisani.
These are the great opposers who are just right here.
Kwa jina la Yesu, wewe ni mpingaji mkubwa.
In the name of Jesus, you should go out of this place.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wewe vijana mnaitikia
And you as a young man, you just accept.
Dunia ya leo hii unaichezea,
In today's world, you're playing around with it.
unatia uchungu mioyo ya watu.
You're putting bitterness into other people's hearts.
Haleluya!
Hallelujah.
Dunia ya leo watia uchungu watu huyu dunia ya leo.
In today's world, you're putting bitterness.
Kivipi?
How is it so?
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawa ni watu wasiofuata Mungu wa mwanzilishi.
These are people who do not follow the God of our founder.
Giza liko nyuma linakuja.
And darkness is behind them coming.
Maana wao wako mbele, Yesu amemweka nyuma.
Because they are before and Jesus is behind.
Ndio maana unaona wanaenda porini huko,
That's why you see they are going into the bushes and darkness is behind them.
giza la wafuata. Lakini wanaofuata Yesu yuko mbele, hawaendi msituni, maana wanafuata nuru, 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 nuru.
But those who are following and Jesus is before them, they are not going into the bushes because they are following the light.
Watafika uzimani na baraka.
They are getting into life and blessing.
Anasema anifuataye mimi haendi gizani, anakaa nuruni.
And he says, whoever follows me, they do not go into the darkness, but into the light.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa hapa alafu tumalize na
Read for us once again.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
haleluya.
Hallelujah.
Hata kama ni shangazi yako, huyo shangazi yako mwangalie na kuongoza vibaya,
Even though it's your aunt, then that aunt is misleading you.
na kuongoza gizani.
They are leading you into darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama ni mamako,
Even though it's your mother
awe ni mkubwa wa mamako, awe ni mdogo wa mamako, anakuongoza vibaya huyo.
or your aunt or your aunt, they are misleading you wrongly.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuongozi nuruni.
They are not leading you into the light.
Unafuata nani?
Whom are you following?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa na mashaka mengi, mashaka mengi na tabu nyingi, kushindwa kwingi, lakini niliko Kutana na baba missionary na wahubiri wake, wakaniongoza kwa Yesu, nami nikajaliwa kufuata, kuamini wanayonifundisha ni kuungama dhambi.
I had a lot of troubles and problems, a lot of defeats. But when I met with the father missionary and his preachers, and they led me to Jesus, and I was enabled to follow, believing what they teach and confessing sin.
Sina kingi, lakini kichache nami natoa humo ndani.
I have nothing, but tomorrow I give.
Tangu ni mwana shule nikafundishwa kubariki wa ndugu na wadada.
From I was a school-going child, I was taught to bless brothers and sisters.
Niko Kilifi kule shuleni, Jumamosi na Jaferi pale, bridge ilikuwa haijajengwa ya kuvuka feri ya kwenda Kilifi.
Back in Kilifi in school, on Saturday, I come to the ferry. By then, we did not have a ferry in Kilifi.
Najua Jumamosi wahubiri wanatumwa na missionary kwenda Malindi, Bomani, Marafa, wapi.
I know on Saturday, preachers have been sent by missionary to go to Malindi, in Marafa, and whatever places.
Makanisa yalikuwa hajakuwa mengi huko.
And we did not have so many churches by then.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimepokea neno, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
I received the word that you should give people things and you shall be given.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa, ndivyo Mungu naye atawajazia na kufanya kitu.
A measure that is filled and filled. And then that's when God will shake it.
Naenda pale feri asubuhi, wahubiri wanapita
I go to the ferry when the preachers are passing in the morning.
na wanunulia njugu ya mapeni yenyewe.
I buy some groundnuts for them.
Sumuni, unataka machenza hao? Maana kulikuwa kuna machenza,
Do you want some tangerine? There were so many of them by then.
njugu, korosho kwa wingi.
Groundnuts.
Kwanza wakati huo korosho, mtambo ndio ulikuwa unavuma wa Kilifi, korosho tele.
There were so many cashew nuts. By then, there was the factory in Kilifi that was making the cashew nuts.
Nauliza Pastor Joga, unataka nini?
I asked Pastor Job, what do you want?
Na Pastor Hare mwenda zake au mzee no, huyo hapa Samburu,
And the late Pastor Harry and an elder from Samburu.
babake Pascal huyu Pascal, mnataka njugu hao?
That's the father to Pascal. Do you want some groundnuts?
Basi nalipa kama tajiri.
And I was like, I was a rich man.
Na ni ile pocket, ni ile pesa ya mfukoni nilipewa wazazi na wazazi.
And it was the pocket money I was given by my parents.
Hiyo 100 tunaliambiwa kaitunze, lakini nabariki wahubiri habari.
And I was told to keep it well. But I blessed the preachers.
Najua hao wahubiri wa missionary hawa wana baraka nyingi, wataniombea wakiniambia, kijana, Mungu akubariki.
I know these preachers of missionary, they'll pray for me. And they tell me, young man, may God bless you.
Na kweli waliniombea, nikapata akili ya masomo.
And truly they prayed for me. And I got the understanding in school.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Wanasema asante kwa machungwa.
And they're saying, thank you so much for the oranges.
Mimi nataka haya machenza haya.
I want the tangerines.
Nalipa
Then I pay
shilingi sumuni. Na hii nayo, mimi nataka korosho.
some 50 cents. And this, oh, I want the cashew nut, you take it.
Haya, chukua. Nasikia fahari,
I feel so much proud.
nimetimiza la Yesu. Missionary anahubiri.
I fulfill the word of Jesus. What missionary preaches.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaamini nami nitafikia baraka
I believe that I'll get into blessings of getting a house.
za kuwa na nyumba. Haleluya. Maana afuataye Yesu haendi gizani.
Hallelujah. Because whoever follows Jesus, they do not go into darkness.
Niko kwa giza kweli, sina mbele wala nyuma, lakini nafuata Yesu.
You are in darkness. I am destitute, but I'm following Jesus.
Amen.
Amen.
Anasema toeni vitu mpate vitu.
And they say, you give, then you shall receive.
Leo sikosi debe la kulima mwenyewe.
Today, I do not miss out a kg.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unafuata nani wewe?
Whom are you following?
Ni laana hii, hukufuata baba na mama maonyo yao.
Then this is a curse, you did not follow your father and mother.
Ndio hata haya kukubariki ya Yesu naona yaona magumu nayo.
That's why you cannot even follow the word of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumalize na Yohana 10.
Let's finish up with John chapter 10.
Yesu ndiye mchungaji mwema.
Jesus is the good shepherd.
Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema.
Jesus is the good shepherd.
Naye anasema mchungaji mwema ni yule asiyeruka kwa ukuta kuingia kwa boma.
And he said a good shepherd is the one who does not go into the city.
Mchungaji mwema hufunguliwa mlango na bawabu na asha na mlinzi, akaingia kwa kondoo, alafu anawafungulia mlango.
A good shepherd, the door is open, and there is a watchman who will get into the sheep. And then they open the door.
Akiwafungulia mlango, mchungaji mwema yeye mwenyewe anatangulia mbele, alafu kondoo wanamfuata.
And once the door is open, then a good shepherd, he'll go forward, and then the others follow.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Kondoo hawaendi gizani, maana mchungaji yuko mbele.
The sheep don't go into the darkness because they got a shepherd.
Wanajua huyu anatuongoza kwa manyasi manono huyu.
They are taken into the good grass.
Wakimwona amesimama, haya anawaambia sasa ingieni.
When they see him having stopped, then they now move.
Sasa tumefika sasa.
Now we've now come to the place, and they ate.
Wanakula. Lakini mradi hajasimama, wanamfuata.
But when he has not come to a halt, they'll go on.
Haleluya.
Na mchungaji ni Bwana Yesu.
Hallelujah. And the shepherd is the Lord Jesus.
Wewe uliyahesabu miaka yote,
You who cries about your problems all the time, and you say, I, all my giving, all my tithe, the tithe that you give,
hata wasema mimi kutoa kwangu kote, zaka zangu zote, hizi zaka zako utoazo watoa sawasawa na mchungaji Yesu anavyokuagiza,
are you going according to how the shepherd Lord Jesus is asking you?
au ni akili zako tu zinakwambia toa zaka 100, toa zaka 500, na sauti ya Mungu, sauti ya Bwana Yesu umeiacha nyuma, inakwambia 1000 watoa 500.
Or it's just your own understanding? They tell you that you give 100 shillings as tithe, or you give 500 shillings. And the voice of the Lord Jesus, you have left it.
Anakwambia sasa deni lile,
And the devil tells you, now look at that debt.
waacha kufuata Yesu, wafuata akili zako, ndio mara waona giza.
Then you don't follow Jesus, then you follow your understanding. That's when you see darkness.
Lakini ukafuata sauti ya Bwana Yesu,
But once you follow the voice of the Lord Jesus, because he says, my voice, my sheep know it.
maana anasema sauti yangu kondoo yangu wanaijua, sauti ya wageni hawaifuati,
And they do not follow the voice of the strangers.
wanajua sauti yangu, nao wananifuata, nami nawaongoza kwa malisho manono, wafikie kwa malisho ya kupona, maana wanafuata sauti ya Mungu, kuungama dhambi wanavyoagizwa na Mungu,
And they know my voice. And they follow me. And I lead them into the good grass. And they get into the grass of healing because they follow the voice of God, confessing the sins as they are led by God.
hawana neno aibu.
They do not have shame.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe unafuata nani?
Whom are you following?
Tusomee
Read for us.
Yohana 10,
John chapter 10.
anza mstari wa kwanza.
Start from verse 1.
Yesu aliwaambia, amin, amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote, huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Verily, verily, I say unto you, he that entereth not by the door into the sheepfold, but climbeth up some other way, the same is a thief and a robber. But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep. To him the porter openeth, and the sheep hear his voice, and he calleth his own sheep by name and leadeth them out.
Haleluya!
Hallelujah.
Msishangae mimi Mungu akinipa kuonya naonya tayari hivi.
You should not be surprised.
Haleluya!
Hallelujah. The Bible says,
Niwekapo mlinzi,
when I put a potter
mlinzi nimewekapo alinde muji, na aone upanga unakuja na asiseme.
to take care of the house, and they see a sword coming and they do not say it,
Mtu akiangamia damu yake itakuja kwake.
when one perishes, then the blood is upon them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi humuomba Mungu,
That's why I pray to God.
unipalo nisaidie nisilizuie kuanguka chini,
Whatever you give me, let me just say it, and I should not withhold it.
wala nisiogope tai ya mtu kubwa
And I should not fear anybody's rank because of their salvation.
kwa ajili ya wokovu wake. Na huyo ni Bwana Yesu.
And that's the Lord Jesus.
Ukafuata na kufuata na kuamini maonyo, utafika nuruni, giza litaondoka.
If you follow and follow and believing in prayers, then you'll get into the light.
Anasema
He says,
aingiaye kwa kuruka juu penginepo, huyo ni mnyang'anyi huyo.
whoever comes in maybe is a thief, but whoever comes on through the door,
Lakini aingiaye mlangoni, mlango wa kondoo, huyo ndiye mchungaji huyo.
that's the door of the sheep, then he's the shepherd.
Bawabu humfungulia huyo,
The porter will open for him.
yaani yule mlinzi wa boma hilo humfungulia.
And that's the porter of the house.
Alafu anapowafungulia kondoo, yeye hutangulia sasa, na kondoo anafuata,
Once he opens for the sheep, then he goes forth. And then the sheep are behind.
anafuata.
They are behind.
Hawaendi huku na huku na huku, wanafuata huyu.
They do not go on this side or this side. They follow the shepherd.
Wanajua huyu mchungaji wetu huyu anatuongoza kwa manyasi manono huyu.
They know this shepherd of ours, he's leading us to the good pasture.
Hata wakaona msitu hawaingii huku na huku,
Even though they see the bushes, they do not get in
hata aone amesimama sasa, ehe, nao wanakuja simama pamoja, wanasikiliza anasemaje.
until they see he stood. Then they also stand and they see what he's saying.
Haya, oh, tuingie hapa, yes.
Now you go your way. Or should we get here? Yes, we should.
Utaona wanaingia huko,
Then you see them feeding on the pasture.
Hata humo njiani walikuwa wanakuja, lakini wakiona kanyasi wanakaa, lakini wako mbio tayari.
Even as they were coming on the way, but they were not looking at the good pasture, but they were just following the shepherd
Akiona anaachwa na mchungaji yuko mbio, maana anajua hatujafika bado.
because they know they have not yet reached.
Siwe na haraka wewe, twende, tunaachwa na mchungaji sasa.
Let's not be hasty. Let's just go. We are being left to the shepherd.
Amesema shh, shh, shh.
Now he's now telling us to go, and they now listen.
Wanasimama wanasikiliza, nasimama, maana anajua huyu anatuongoza.
They stand because they know this person will lead us.
Haleluya! Sisi nasi mchungaji wetu ni Bwana Yesu, Mungu wa missionary.
Hallelujah. Now our shepherd is the Lord Jesus, God of missionary.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ni hili neno lake hili, unapojaliwa kuliamini na kulifuata ni maonyo, waonyeka.
And this is his word. When you are unable to believe and following it, it's the warnings, and you're warnable.
Hata ulikuwa umekusudia visivyo, lakini umesikia onyo useme, jamani nisameheni, nilikuwa nimeamua visivyo, lakini basi kama kweli ndio hii, mimi naenda kwa hiyo kweli.
You could be doing things that are not right, but you just say, okay, forgive me. I had decided not accordingly, but enough is enough. If this is the truth, then I will follow it.
Niitwe mjinga, niitwe sina maana,
I be called a fool, or I'm called not important.
giza halitakuja, utakuwa kwa nuru, kwa nuru, kwa nuru, kwa nuru.
Then darkness, you will be in the light.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema bawabu yule ambaye ndiye mchungaji wa halali, bawabu humfungulia,
He says that potter, who is the good shepherd, then the potter will open the door.
naye awatoapo nje kondoo wake wote, yeye huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana wanaijua sauti yake.
And when all the sheep are out, then he goes before them. And the sheep now follow him because they know his voice.
Sauti hii ya kusema natolea Mungu na sioni baraka, hii ni sauti ya Bwana Yesu kweli?
The voice that tells me to give, is it the voice of the Lord Jesus?
Huku kutoa kwako watoa kufuata mchungaji Yesu anavyokuongoza,
You're giving. Are you following the voice of the shepherd Jesus that is leading you, or it's your own ways?
hata usione baraka. Mimi nilipochungwa na Mungu wa mwanzilishi,
When I was brought by the God of our founder
ni hicho hicho tu cha kuanzia nyumba.
and back home,
Tena sauti ya Bwana Yesu ikaja
and then the voice of the Lord Jesus came, and I heard it.
na nikaisikia. Sauti ya wageni ikaja, utafanyaje?
And the voice of the strangers came, what will you do?
Mwana atarudi nyuma.
Oh, your son will backslide.
Ukisoma hapo chini anasema sauti ya wageni hawaisikii.
When you read downwards, it says that the voice of the strangers, they never listen to it.
Sauti ya mgeni hawaifuati.
The voice of a stranger, they do not follow it.
Sauti ya mgeni shetani sikuifuata, ati mwana atarudi nyuma.
The voice of the strangers of the devil, they do not follow it. Oh, my son will backslide.
Nikasema narudi nyuma,
And I said, let him do so.
rudi nyuma, maana nimetolea Mungu.
Backsliding because I've done what is godly.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilipotimiza sauti ya Bwana nikasikia furaha kana kwamba niko kwa gorofa, kana kwamba niko kwa gorofa.
When I fulfilled the voice of the Lord, I felt a lot of joy. It's as if I was in a story building.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Kana kwamba niko kwa gorofa.
It's as if I was in a story building.
Bado ni makaratasi, bado ni udongo, lakini nilipotimiza hilo kasikia amani.
I was in a polythene house. But when I fulfilled that, I felt a lot of peace.
Ile amani nimepelekwa kwa manyasi manono.
And that peace is what brought me into the good pasture.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo siko kwa mzizimo tena, maana mchungaji Yesu anapokuambia
Today I'm not in a watery place because the shepherd Jesus, when
enda huku ungama dhambi hii, kweli mume huyu amekufedhesha asubuhi,
you should go this way and confess this sin, truly you're being dismayed, or
lakini akija jioni usilipize kisasi.
whatever your husband does, when he comes in the evening, do not pay vengeance.
Sauti za mgeni shetani atakwambia na wewe nawe mlipize kisasi.
The voice of the stranger will tell you to pay vengeance.
Akija jioni mpige mateke kwanza, usimpikie au mpikie, na usikae mezani, mwache ale yeye.
When he comes in the evening, you box him, and you should not prepare food for him, or whether you cook for him, and you cook, but you do not sit on the table, let him eat.
Ni sauti ya mgeni.
This is the voice of a stranger.
Kila siku mwala meza moja, lakini anakwambia msukumie chakula ale yeye, we lala.
Every day you eat on the same table. Let him eat the food, but you do not eat it.
Wengi mwasikiza sauti za mgeni shetani,
So many of you are listening to the voices of the strangers.
ndio maana amani haziji hapa.
That's why peace is not coming to you.
Lakini ukamwambia pepo muongo,
But you tell the devil is a liar.
nafundishwa kutii, sikulipiza kisasi.
I'm being taught to be submissive, not to pay vengeance.
Aje jioni, hata amekufedhehesha,
Whether he comes in the evening and he has done a lot of things to me, and he has told you, what kind of a woman are you?
hata amekuita wewe ni mwanamke gani, umulipizi kisasi.
You do not pay vengeance.
Kumwambia kama mimi ni mpumbavu, wewe mwerevu, mbona ulioa mpumbavu?
If you tell me I'm a fool, then why did you marry a fool?
Hivyo wamtukana.
Then you are also insulting back.
Haleluya!
Hallelujah.
Wamujibu majibu mazuri.
You answer in a good way.
Jioni ajapo wamtendea heshima na utiifu kana kwamba hata hajakwambia kitu.
When he comes in the evening, you honor him and submit to him as if he's not done anything.
Mungu akiona hivyo, hata kama hana kazi ya maana atapewa kazi ya maana,
When God sees this, even though he has no job, he'll get the job.
ili wewe unayefuata Yesu hapa ndani ya nyumba ufike kwa malisho manono, kuvaa vizuri, kula kuzuri, amani.
So that you who is following Jesus in the house, you get into the good pasture and you dress well, you eat well, peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wengi mwasikiza sauti za wageni.
But so many of you listen to the voice of the stranger.
Mgeni shetani ndiyo mnamkaribisha.
You are welcoming the devil.
Mwambie Bwana Yesu jioni ya leo, Baba nisamehe kutoka siku ya leo mimi.
Tell the Lord Jesus this evening, oh God, forgive me from today.
Amen.
Amen.
Nimejua siingii nuruni, sitoki katika mashaka, maana sikufuati wewe.
I know I'm not getting into the light. I'm not getting out of the trouble because I do not follow you.
Sauti yako sio naisikiza, sikufuati wewe Bwana.
I do not listen to your voice. I do not follow you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninafuata sauti za wageni, wakiniambia chukia, nimechukia.
I'm following the voices of the strangers. When they tell me to hate, I do so.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakiniambia chukia, nimechukia.
When he tells me to hate, I hate.
Wakiniambia kasirika, nimekasirika.
When he tells me to be angry, I get angry.
Na ndivyo nilivyokuwa tangu kwetu kule.
And that's how it was from back home.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni laana inatesa watu dunia hii.
That's a curse.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord to forgive you.
Ndio maana nakaa gizani, na wewe huna upendeleo Bwana Yesu.
That's why I'm staying in the darkness. Because God, you're not biased.
Anasema anifuataye mimi atakuwa nuruni.
And he said, whoever follows me will be in the light.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kule kuamini na kufuata, hivyo una vazi, hivyo unafuata Bwana Yesu, na yeye haongozi mtu gizani.
So believing and following, then that's the garment. Then you're following the Lord Jesus. And he doesn't lead anyone to darkness.
Penye umasikini, umasikini huo utaondoka,
One who is poor, then the poverty will go away from you.
kutakuja mema hapa.
Then goodness will come to you.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni sauti ya nani unayoifuata?
Whose voice are you following?
Ni ya Bwana Yesu au ya shetani?
Is it of the Lord Jesus or of the devil?
Shida yako si kitu mbele za Mungu,
Your problem is nothing before God.
lakini unafuata nani?
But whom are you following?
Tabu hizi, mashaka yale, kutofaulu uliko nako, unafuata nani?
These troubles and problems and lack of success that you got, whom are you following?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana nisaidie jioni ya leo, nikufuate wewe Mungu wangu mwanzilishi.
Tell the Lord to save you and help you this evening so that I follow you, God of our founder.
Sauti yako.
Your voice.
Haleluya. Neno lako linaloniongoza nifike nuruni.
Hallelujah. Your word that you lead me into, I get into light.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikufuate wewe Mungu.
I follow you, Lord.
Tusifunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa tunakushukuru jioni njema ya leo Bwana. Wewe ndiwe mchungaji mema uliyeutoa uhai wako kwa ajili yetu tufike nuruni. Angalia ndugu yule aliye hapa, aliye nje, ana manunguniko mengi na shaka nyingi na kukata tamaa kwingi. Natoa zaka sikosi kila mwezi, lakini kutoa kwake na kuungama kwake na kutii kwake wa nyumbani mwake si sawa sawa na sauti yako Bwana. Anaiacha sauti yako, anasikiza sauti za wageni. Shetani, mjalie ndugu yule, dada yule aliye hapa jioni ya leo, awe yule akufuataye wewe Baba, awe yule afuataye sauti yako Baba. Umsamehe hiyo laana ya kutosikiza wazazi. Maonyo ya wazazi aliyaita ni ujinga, na kumbe ilikuwa ni maonyo ya kumwadilisha atoke mabayani, aone baraka. Ndio maana leo onyo lako Mungu na maneno yako Mungu ya kumfanya afike kwa baraka, afike kwa amani, hapewi kuyaamini, hapewi kuyafuata. Ndio maana anashangaa, naishi kokokani, watu wanapataje uzima? Wanafikaje kwa baraka? Maana nguvu zimemfunga. Asifuate la Mungu, furaha ya wokovu ikatimika. Bwana samehe, uponye watu wako walio hapa, walio nje, popote walipo pale, muajalie ndugu yule kufuata wewe Kristo Yesu kwa kuamini neno lako na kulitia kwa matendo. Huko ndio kukufuata wewe Bwana Yesu, maana hata kuona njiani wala katika ndoto, kuamini neno lako na kulitia kwa matendo, huko ndio kukufuata wewe Bwana Yesu. Na kufuata wewe, ulisema Bwana hatakaa gizani, atakaa katika nuru, atafika kwa malisho manono, amani mjini kwake, amani mashambani kwake, amani kwa biashara zake.
Asante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, wewe mwenyewe wajua.
My beloved brethren, you know,
Tumuombeni Mungu wetu.
let's pray to our God.
Muombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Muombe Mungu.
Let's pray to God.
Hatuwezi wenyewe.
We cannot be able on our own.
Tamani Mungu akuumbe hivyo.
You should desire for God to create you so that you're easy to listen to his voice, so that you're light in hearing his word.
Uwe mwepesi kusikiza sauti yake. Uwe mwepesi kuamini neno lake. Mhubiri anapokemea, anapoonya, ni kwa ajili ya uzima wako.
When the preacher rebukes, it's because of your life.
Ni kwa sababu hukuamini baba na mama. Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord to forgive you.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord to forgive you.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord to forgive you.
Unijalie kuamini. Sante Baba, tukushukuru. Mungu wa mwanzilishi, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Ninakushukuru, ninakutukuza, Mfalme wa mbingu na nchi. Ee Mungu wa baba missionary, jalia watu wako wakubwa kwa wadogo kuamini neno lako Baba na kulitia kwa matendo. Waonyeke, waonyeke kwa hiari wakutumikie wewe, maana hiyo ndio njia ya kubarikiwa ya kutoka kwa umaskini. Waungame dhambi ndio njia ya utakaso. Waheshimu wazazi ndio njia ya baraka. Wapendane, hiyo ndio njia ya wewe kukaa ndani ya mwanadamu. Asante Baba Mungu wa mwanzilishi, uponye roho ya ukaidi ndani ya watu wako, uwajalie kwa wale waaminio na watendaji, maana aaminie na kutenda, hivyo ndivyo anakufuata wewe Bwana. Kule kuamini neno lako na kulitenda, hivyo ndio kukufuata wewe Bwana. Asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Wajalie Baba watu wako, hatuwezi wenyewe Mungu wa missionary. Ponya ukaidi ndani ya watu wako Bwana. Wawe wale waaminio na kutenda, kutii, kufuata. Asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante Baba na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ulituitia amani. Angalia shetani amefanya mioyo ya watu wako kuwa gumu, wasionyeke, wasifundishike, wawe wakaidi ili wawe gizani, kesho wakate tamaa, waseme Mungu yuko wapi? Na Yesu wewe ni nuru, ni yule jana leo na hata milele. Ahadi zako ni za milele. Wajalie kuwa watendaji wa neno lako, wawe wale waaminio na kutenda neno lako. Hivyo ndivyo kukufuata wewe Baba, maana wewe ndiwe mchungaji mwema Baba. Utoapo kondoo zako unatangulia wakufuate. Kule kuamini neno lako na kulitenda, huko ndio kufuata Mungu. Pasipo na baraka patakuwa na baraka, pasipo na mema patakuwa na mema, pasipo na uzima, uzima utaingia kwa mtu aaminie neno lake, neno lako Bwana, kuungama dhambi na kuacha, kutoona aibu, maana ndio njia uliyotupa Bwana. Tuungame dhambi sisi kwa sisi na kuombeana. Hiyo ndio njia ya utakaso Baba. Tazama wengi wanaona aibu, wana viapo tangu kwa babu zao, mke ni mke. Wakatae viapo hivyo, wawekwe huru kwa damu yako Bwana Yesu. Nguvu hizo za laana zikawatoke, wawe huru, wakubwa kwa wadogo, wahubiri kwa washirika, wawe huru na vifungo vya viapo vya wababu na wazee waliowaapisha kwa shetani. Hizo ni sauti za shetani, si za Mungu. Waweke huru kwa damu yako takatifu, watoke kwa nguvu hizo, kwa uongo huo, kwa jina la Yesu. Nguvu za laana zinazofanya watu wa Mungu wafanye yasiyofaa, tena ni wako kanisani. Nguvu hizo za laana kwa kuapishwa kwa shetani na wazee, kwa jina la Yesu Bwana, uweke huru watu wako Bwana, wakubwa kwa wadogo wawe huru, wawe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu Bwana. Asante Mungu amwanzishi kutenda na kutimiza.
Hebu hivyo tumefunga macho, ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
As we've closed our eyes, one brother to close with a word of prayer.
Baba, ninakushukuru Mungu uliyemtumia mtumishi wako Bwana, kwa sababu ni wewe Baba uliyeona hali tulionayo, mwenendo tulionao. E Mungu wa mishinari, jina lako litukuzwe, kwa sababu uliona Baba tumegeuka, hatuna kufata wewe Bwana Yesu, ni Yesu atufate sisi Baba. Na wewe uliona Baba kilio tulicho nacho Baba, na ndiyo sababu kamtumia mtumishi wako Bwana, kwa sababu wewe mwenyewe uliona uharibifu ulio ndani yetu Baba. Tumeacha ukweli wa kukufuata wewe Bwana Yesu, ni sisi tufuatwe Baba. Jina lako litukuzwe, maana umenena na mtumishi wako Bwana. Ni wewe uliyetupenda jioni ya leo ili upate kutufufua katika hali tulio nayo. Jina lako litukuzwe Mungu wa mama mwanzilishi, jina lako libarikiwe kwa kumwajalia mtumishi wako kunena neno la kuokoa. Baba, angalia tumemaliza ibada hii kwa ajili ya neno lako Baba. Mungu wa mishinari uliyenena na mtumishi wako Baba, katuajalie Baba kupokea, katuajalie Baba kufundishika, katuajalie Baba kuonyeka, kwa sababu uliona hatuna kuonyeka, ndio ukamtumia mtumishi wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Mungu wa mishinari na mama mwanzilishi uliyemwajalia mtumishi wako Baba. Tunafungua ibada hii Baba, tunaiweka mikononi mwako Baba. Tembelea mtumishi wako Baba, zidi kumfunika, zidi kumpa kunena, kwa sababu umeona unyonge ulio nao. Tunashukuru Baba vile ulivyomwajalia mtumishi wako. Angalia nyumba ya mama mwanzilishi Baba, neno hili limetoka hapo Baba, neno hili limetoka hapo Baba. Jalia hiyo nyumba kuifunika na uwezo wako, kuifunika na nguvu zako, na nyumba ya mtumishi wako Baba kaibariki, kaiinue, ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
May our God bless us so much. Amen.
Najifunza kufuata Biblia, najifunza kufuata Biblia,